Tuliingia Dodoma ikiwa ni saa 8 mchana, nikatoa namba ambayo niliandikiwa kwenye kikaratasi ili niombe simu nimpigie mwenyeji wangu kumjulisha kwamba nimeshafika. Asalale, macho yalinitoka kwa mshangao baada ya kutafuta kile kikaratasi, nikawa sikioni kwenye shangazi kaja langu. Nilitafuta sehemu nikakaa kwanza, huku nikiwa nawaza ni balaa gani hili. Na muda huo ndipo akili zikanirudia kwamba ni kipi kilichoniponza na kutoroka nyumbani na kukimbilia mjini. Dakika 5 tu niliwaza mambo mengi hadi nikaja kushtuliwa na mhudumu ambaye aliniuliza, dada, nikuletee chakula gani? Nikamwambia asante sana. Akasema kama hauagizi chakula hapa, hapa sio sehemu ya kukaa tu, naomba utoke kwenye benchi hapo. Ilikuwa stendi tena ile ya zamani kabisa karibu na bunge. Nilijivuta kinyonge sana, nikawa natembea taratibu huku nikiwa sina matumaini kabisa. Nilienda kukaa pale karibu na sheli, nikawa naangalia wapiga debe walivyokuwa wanashambulia watu. Yaani akimwona mtu ana begi tu kosa, anajua ni msafiri. Basi nilikaa pale hadi mdada mmoja ambaye alikuwa akiuza pale sheli aliponifuata akaniuliza, mdogo wangu vipi? Mbona umekaa kwa muda mrefu hapa? Nikamwambia ni kweli dada, nimepoteza karatasi yenye namba ya mwenyeji wangu ambaye alitoka kuja kunipokea. Akaniuliza ni nani yako huyo? Huyo mwenyeji ni nani yako? Nikamwambia ni dada yangu binamu. Akasema hasa ulikuja kufanya kazi gani? Maana unaonekana bado mdogo sana. Nikamwambia nimekuja kufanya kazi za ndani dada yangu. Akaniambia kwamba hebu kaa pale nimalize kukabidhi mahesabu alafu tuongee. Kaa pale nisubiri tutaongea vizuri. Nilimuitikia kwa kichwa tu. Basi anasema kwamba nilikaa pale mpaka yule dada alipomaliza kukabidhi mahesabu. Akaniambia tuondoke. Tulitembea kwa miguu mpaka pale kwake ambapo hapakuwa mbali sana, panaitwa Uhindini. Basi mie tena na shangazi kaja langu nilikuwa nimechoka balaa, huku njaa ikiwa inaniuma mno. Alinikaribisha ndani dada yule. Alikuwa kapanga chumba kimoja chenye choo ndani, ila alikuwa kafanya kufuru, chumba kilijaa thamani sana. Kiufupi palikuwa pazuri mno. Akaniambia nenda kaoge mdogo wangu fasta, mimi napika hapa tuje kula. Kimomo nikasema hilo ndo la maana, maana nina njaa mno. Niliingia kuoga, chooni palikuwa pananukia mno, yani sio poa. Nilitoka nikiwa nimerudia gauni langu. Yule dada akaniambia vaa kitenge hicho hapo. Kwa aibu niliyokuwa nayo msikilizaji, nilirudi tena chooni ndipo nikajifunga lubega. Yule dada akawa anacheka tu. Alipomaliza naye akaingia kuoga, tukakaa chini tukala. Nakumbuka alipika ugali na samaki. Kiukweli sikuvunga kula, nilikula balaa. Alinipa na juice nikanywa, akaniambia tulale kesho tutaongea vizuri mdogo wangu. Nikamwambia sawa dada. Tulilala. Basi asubuhi nilidamka, kwenye tenga palikuwa na nguo chafu. Nikaingia chooni, nikafua zote. Uzuri chooni kwake palikuwa pakubwa mno. Yaani hadi alipokuja kuamka alikuta namalizia kusuuza nguo, akaniambia mdogo wangu ungeniamsha tufue wote nguo. Nikamwambia usijali dada. Basi tulitoka wote nje, akanionyesha kamba, nikaanika nguo tukarudi ndani. Tulioga, akanitafutia kigauni kilinifika magotini, akasema haya mdogo wangu twende tukatafutie supu basi. Mwenzenu mimi hapa sikuwahi kuvaa nguo fupi kabisa. Nikawa najishtukia tu mpaka akaniuliza Rashida, vipi? Vipi Rashida? Nikamwambia poa. Akaniambia umependeza sana, wewe tembea tu vizuri, sawa? Basi msikilizaji, Rashida anasema kwamba nakumbuka tulifika hapo baa, akaagiza supu tukanywa. Akaniambia leo mimi nipo ofu mdogo wangu, hivyo naomba nikufahamu vizuri ili nijue jinsi ya kukusaidia. Basi nilimwambia kwamba nilipotokea ni wapi, kama nilivyokuambia kwamba jana nilitakiwa nije kufanya kazi za ndani huku Dodoma, ila nikapoteza karatasi yenye namba za mwenyeji wangu. Kama utanitafutia kazi dada, nitashukuru sana dada yangu. Dada yule akasema kazi za ndani unaweza kupata Rashida, ila changamoto ni kubwa sana kwa mabosi. Mabosi wengine wana ubinadamu, lakini wengine wakiona msichana wa kazi huwa wanamchukulia tofauti. Tena kwa umri wako na kuonea huruma sana mdogo wangu. Yaani muda anaongea dada yule nilimwona anaongea kwa hisia kabisa. Akaniambia, Rashida, nitakaa na wewe Ikitokea kazi nyingine tofauti na za ndani nitakuunganisha. Nilimuitikia. Hatukukaa sana, tulipomaliza kunywa supu tukarudi nyumbani, na muda huo ndipo nikakuta watu wameamka. Kulikuwa na wapangaji wengine wawili, mmoja ana mke na mwingine alikuwa ni msela tu. Tulisalimiana vizuri, akawatambulisha kuwa mimi ni mdogo wake. Siku hiyo nilishinda na dada yangu kutwa nzima, na nilimsoma kwamba ni mpole mno, yaani ni yule mtu ambaye sio mwongeaji kabisa. Kesho yake Miriam ambaye ndio dada ambaye alinipokea, alikuwa akiitwa Miriam, alielekea kazini akaniambia kila kitu kipo kwenye friji, hivyo nipike ninachokitaka kula. Yeye atarudi saa 10 jioni. Nikamwambia sawa dada, kazi njema. Alipoondoka tu nikajifungia zangu ndani, nikafanya kazi zangu zote nikamaliza. Nikanywa chai nikajilaza. Mida ya saa 8 njaa iliniamsha. Nilipika cha mtume fasta nikala na nikamwekea dada. Basi dada Miriam alirudi akasema, napumzika mdogo wangu, ikifika saa 3 naomba niamshe tutoke. Nikaitika tu maana sikuwa hata naelewa maana ya out. Dada yangu alilala, mie tena nikawa niko busy tu na TV naangalia tamthilia. Enzi hizo ilikuwa ni ITV. Kulikuwa na tamthilia ambayo ilikuwa ikiitwa Rebecca. Basi japo Kiingereza kilikuwa cha kuokoteza, ila nilikuwa na kwa maana nayo tu. Saa 3 ilipofika nilimwamsha dada yangu kama alivyosema. Akaniambia kaoge, ngoja nikuletee nguo basi. Nilioga na yeye akaoga. Tulivaa, mie nikapoa tight na kiblauzi cha mtoto wa miezi kama 8 hivi. Nikasema dada, mbona hii nguo ya mtoto? Akaniambia acha ushamba bwana wewe Rashida, hebu vaa bwana. Nitasema nini mwenzangu? Basi nikachukua ile nguo nikavaa. Tulimaliza, yeye alivaa kigauni kifupi ila alipendeza sana, maana yeye ni mweupe pe, japo mimi nilimzidi kwa kalio. Tulipomaliza tukaondoka. Sikuwa kabisa leo nilipokuwa napelekwa. Nilichokisikia ni kwamba tunatoka out tu. Basi tulipanda taxi ikatupeleka mpaka NK. Kipindi hicho hiyo klabu ilikuwa ya moto balaa. Nikisema ya moto, wadada wa Dodoma wanaelewa na maanisha nini. Basi alikuja mkaka mmoja hivi, wakaongea na dada huyo kama dakika 10 hivi, alafu tukaondoka na taxi ambayo tulikuja nayo. Tulifika sehemu moja inaitwa Kilimani, ile ile baa ilikuwa nimeisahau jina. Dada aliagiza chupa kubwa kubwa sana, na kwa kipindi kile sikujua kama ni pombe zilikuwa zinaletwa pale. Ililetwa na glasi 2, akasema sitaki nikufundishe pombe mdogo wangu, ila kama unapenda tunywe tunywe. Nikamwambia dada, mimi sitamani kuwa mlevi kabisa. Akanambia haya, agiza juice. Nililetewa boksi la juice pale. Nzi wakawa wanalipa tu kampani. Saa 6 tu mie nimeshakuwa teja kabisa, nasinzia tu. Nikaanza kusinzia. Nilikuwa nasinzia usingizi kabisa, yani nasinzia kama nipo kwenye kitanda. Dada akaniambia hasa ndo nini eh? Mimi nilijua nimepata kampani hapa, nilikuwa navuta muda kidogo twenzetu NK. Kina Ngwea na Feruzi na wasanii wengine kibao wanakuja leo. Eh? Lakini mwenzangu ndo anasinzia. Basi hakuna jinsi, kweli turudi nyumbani. Mimi nikiwa nipo hoi utadhani nimekunywa pombe, basi kumbe nilikunywa tu juice. Rashida anasema kwamba kesho yake dada alidamkia kazini akasema atachelewa kurudi hadi saa 2 usiku. Basi nikajifungia zangu ndani kama kawaida, nikafanya usafi, nikaoga, nikajilaza mpaka saa 4. Nikanywa chai. Kabla sijamaliza nikasikia hodi. Nilisikilizia hodi kama mara 2 hivi ndipo nikatoka. Nilifungua mlango nikakutana na yule mkaka ambaye ni jirani, akanisalimia. Ila kwa mshtuko nilibaki na kigugumizi, akaniambia samahani dada, dada yako yuko wapi? Nikamwambia hayupo. Akasema basi poa. Aliniambia poa akaondoka, ila mimi nilibaki nimeduaa tu kama dakika 2 hivi. Baadaye nilirudi ndani. Nikamalizia chai nikasema ngoja nilale tena. Lakini cha ajabu ni kwamba akili yangu yote wakati huo ikawa inamwaza ule kaka. Cha ajabu hata nilikuwa nikifumba macho nikawa namuona live. Nikawa najishangaa sana. Ile hali kwa ufupi sikuelewa kabisa na sijawahi kabisa kujihisi vile kabla. Nilijitahidi sana kujikaza lakini wapi, nikasema ngoja nikajimwagia maji kwanza nione. Nilioga nikarudi kitandani ila bado.
Niligaragaza pale kitandani mpaka jioni. Dada alipiga simu kwa yule kaka akaniletea. Niliongea na dada akaniambia, mdogo wangu nakuja na mgeni, hivyo pika chakula kingi. Nikamwambia sawa dada. Kwa upande wa jikoni namshukuru Mungu sikuwa vibaya sana, maana malezi niliyopewa si ya kisukari. Saa 3 kasoro dada yangu alikuja na mgeni, tena alikuja na gari zuri tu. Nikawakaribisha vizuri, nikawatengea chakula, mie nikakaa pembeni. Dada akaniambia, mbona umekaa mbali mdogo wangu? Sogea tu ule, wewe si ndo mpishi wetu. Ukikaa pembeni inakuwaje sasa? Nilisogea nikapakua na mimi chakula changu, tukawa tunakula. Katikati ya mazungumzo yule mgeni akawa anakisifia sana chakula kwamba ni kitamu sana. Basi mie nikawa nijiona kichwa kinakuwa kikubwa zaidi ya mwili. Tulimaliza, nikatoa vyombo nikasema ngoja nikae hapo nje kidogo niwapishe, labda watakuwa na maongezi yao. Ile natoka nje tu, yule kijana huyu hapa, toba. Nikajisemea kama mchana tu nilishindwa kulala nilipomuona. Usiku si ndio itakuwa balaa jamani. Basi nilidua pale, akawa ananisalimia, mtoto mzuri vipi? Wapi saa hizi, mbona usiku sana? Nikawa nazuga pale, mara najikuna pasipowasha, ili mradi tu mhaho. Basi Rashida anasema yule kaka alienda dukani akarudi, akanipatia pipi machungwa mbili. Nilijiona kama vile nimekatiwa tiketi ya kwenda Dubai jamani. Zile pipi sikuzila kabisa, maana niliona nikizila nitapoteza kumbukumbu, bora niziweke tu. Baada ya nusu saa hivi dada alitoka na yule mgeni akashangaa kuniona nimekaa pale kwenye kibaraza. Akawa ananiuliza, mbona umetoka nje ghafla Rashida? Nini shida? Mimi nikawa nazuga tu pale, dada nilikuwa najisikia joto. Akacheka tu. Akaniambia, basi mdogo wangu, huyu ni mgeni wangu, amekutafutia kazi hapa Dar. Inatakiwa ujiandae, tunasafiri kesho. Nikasema, mbona ghafla wakati mimi nimeshaona chaka langu huku? Nilimuitikia tu, ila yule kaka alikuwa ananichekea chekea tu. Akaniuliza, Rashida, mbona hujafurahi? Nikamwambia hapana kaka. Akaniambia usiwe na wasiwasi, huyu ni dada yangu, ni binamu, hivyo hakuna baya litakalo kukuta. Ameshaniambia kila kitu, hivyo kuwa na amani kabisa. Nilimuitikia kwa kutingisha kichwa tu. Basi tuliagana pale, yule kaka akaondoka na mimi pamoja na dadangu tukarudi ndani. Usiku ule sikulala kabisa, nikawa namwaza ule kaka jirani yetu ule, huku nikiwa nawaza safari ya kwenda Dar es Salaam. Dadangu alinishtukia akaniuliza, Rashida, kama hujapenda kwenda basi mdogo wangu hakuna shida, ila mimi nimekutafutia sehemu ambayo utafanya kazi kwa uhuru kabisa na utasaidia ndugu zako. Nikamwambia dada, nipo tayari, ila nitakukumbuka sana maana nimekuzoea mno. Akasema wala usijali, tutawasiliana muda wote, na mimi huwa nakuja sana Dar es Salaam, hivyo kuwa na amani. Usiku ule ulikuwa wa mateso sana kwangu. Kwanza nilikuwa nawaza ninapoenda kufanya kazi, na pili nilikuwa nawaza kwa nini huyu jamaa kanijaa kwenye mawazo yangu hivi, imekuwaje? Mbona sikuwahi kujisikia hivi na wala sikuwahi kufanya matusi. Asubuhi palipambazuka, dada akasema twende Sabasaba ukatafutie viungo vya kuendea Dar es Salaam. Kwa wale wenyeji wa Dodoma nadhani mtakuwa mnajua kipindi hicho Sabasaba balaa lake lilikuwa ni lipi. Basi tulifika, akaniambia chagua. Akaniambia nichague yale masketi ambayo yalikuwa ya kumwaga, tulikuwa tunaita macharanga. Nilikuwa nayachagua hayo. Dada akanizoom sana. Mwishoni akaniambia, hakuna hata nguo moja ambayo nimeelewa hapo mdogo wangu. Kati ya zile nguo ambazo mimi nilichagua hakuna hata moja ambayo aliielewa akaipenda. Nikadua kwanza, akaanza kunichagulia yeye. Akawa ananichagulia kama ni magauni basi marefu ya mpira, na kama ni sketi ni fupi sana. Na kila ambayo nilikuwa nikijaribu ilikuwa imo, yaani ilikuwa napendeza mno hadi sio poa. Basi alininunulia na kibegi pamoja na kimkoba cha mtumba. Kabla hatujatoka kuna duka moja tuliingia. Akaninunulia chupi pamoja na taiti. Tulipomaliza tukarudi nyumbani. Ile tunafika tu akapigiwa simu na ule kaka kwamba nijiandae, anakuja muda sio mrefu.
Niliingia bafuni na wenge langu nikaoga chapu. Nilipotoka dada akanichagulia gauni zuri tu la mpira nikavaa. Muda si mwingi yule mkaka akafika, basi tukaongea mawili matatu. Dada akamhitaji yule kaka akae na mimi vizuri sana, na ikitokea kuna lolote basi asisite kumpigia simu. Tuliagana pale, ila nilijisikia simanzi mno, yani kuna kaubaridi fulani hivi nilikuwa nakapata kama ninahofia kitu hivi. Tulikumbatiana na dada akatutoa mpaka nje. Gari lilipokuwa imepaki tukaanza safari. Njia nzima nilikuwa kimya. Kila alipojitahidi kunisemesha yule kaka ili nijiachie nilikuwa siwezi kabisa. Basi tulisafiri vizuri na tukaingia Dar es Salaam saa 3 usiku. Tulifika kwake palikuwa kimya. Nikajisemea ukisikia nachunwa ngozi ndio leo sasa. Mbona sioni hata dalili yoyote ya kuwepo kwa watu hapa wengine? Alifungua geti akarudi kwenye gari yeye mwenyewe. Akaingiza gari ndani. Basi akaniambia nishuke, tukaingia mpaka sebuleni. Akaniambia najua umechoka sana Rashda. Twende nikakuonyesha chumba chako na ujimwagie maji kisha niweze kupiga simu tuletewe chakula. Kweli baada ya kama nusu saa hivi niligongewa mlango kwamba chakula kimeshaletwa, nikapokea. Aliniambia kwamba wewe unaweza kula hata huko huko chumbani kwako, maana najua umechoka sana. Nilimuitikia kwa kichwa tu. Kwa uchovu niliokuwa nao, chakula chenyewe nilikula kidogo sana, nikajitupia kitandani. Nilikuja kushtuka mlango unagongwa kwa mbali, nikasema mtume, mbona nimejiachia hivi? Niliamka nikaenda kufungua mlango nikatoka. Nilimkuta ni kaka, basi akaniambia oga alafu njoo sebuleni tupate chai. Nilijisikia aibu sana. Nilijisikia aibu mno yule kaka kutengeneza chai wakati mie na koroma tu. Ila nikajipa moyo kwanza mie si mgeni hapa. Hata ningesema nidamke jiko lenyewe silijui lipo kona gani. Nilioga haraka, na katika vitu ambavyo havinipotezagi muda kabisa basi ni kuoga. Huwa sirembi kabisa, maana nina maeneo yangu nikipitisha brush faster tu najimwagia maji na kutoka. Nilivaa nikaenda sebuleni, akaniambia karibu sana Rashda, hapa ndio nyumbani. Najua jana ulichoka sana na imenifanya pia mimi leo nisiende kazini ili nikuonyeshe mazingira ya hapa kwanza. Kwanza kabisa mie nakaa peke yangu, japo kuna muda mama yangu na wadogo zangu wanakuja kwa ajili ya kunitembelea, lakini nimeona nikae na wewe kwa sababu muda mwingi nakuwa busy, hivyo hata muda wa kufua na kufanya usafi wakati mwingine nakosa kabisa. Hivyo karibu na uniite kaka, na mimi nitakuchukulia kama mdogo wangu. Jioni tutatoka ukanunue mahitaji na kuanzia kesho nitaanza kwenda kazini. Nilimuitikia. Basi kaka alinitembeza akanionyesha mazingira ya mule ndani kote na baadaye tukarudi kunywa chai. Jioni tulitoka, akafanya shopping ya vyakula akajaza kwenye friji. Alininunulia na mimi simu, enzi hizo alikuwa anatumia Nokia 6 button. Ndio kipindi hicho zilikuwa zimetoka za moto balaa. Basi niwachekeshe tu wasikilizaji kwamba Rashda anasema siku niliyopewa hiyo simu sikulala kabisa. Nilicheza game la nyoka hadi simu ikapata moto. Rashda anasema maisha yaliendelea vizuri tu. Na niliishi na yule kaka na sikuwahi kabisa kujihisi mnyonge kabisa. Bado nilikuwa namuogopa, japo yeye alijitahidi sana kuniweka karibu. Siku moja alikuja mgeni, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili na kaka pia alikuwepo. Basi mimi kama kawaida yangu nilikuwa nikimaliza kazi zangu huwa napenda sana kujifungia chumbani. Yaani naweza kukaa hata kutwa nzima sinaga baya kabisa, kimya chumbani hadi muda wa kupika ufike. Basi nikiwa chumbani nilisikia mizozo na matusi makubwa makubwa tu kwa sebuleni. Nilikurupuka kwa uoga nikatoka. Ningejua bora nisingetoka jamani. Nilimkuta mdada mmoja mzuri hivi nikasema mzuri. Na nikisema mzuri mnanielewa jamani, ni mzuri haswa. Basi aliponiona tu alinifuata akanikunja akamwambia, yaani Beni hunitaki kisa huyu malaya mchafu hajui hata kuoga. Yaani unaniacha mimi na uzuri huu nyie? Unamfuata huyu demu ambaye anuka mikojo. Nilitingishwa kama sekunde 10 hivi. Hadi kaka Beni alipokuja kunitoa mikononi mwake nikiwa nipo hoi. Yaani hadi nilikuwa nasikia kizunguzungu jamani. Nilirudi nyuma nikakimbilia chumbani huku nikiwa nalia sana. Huko nyuma kaka alianza kumpiga maana nilisikia vilio tu. Baada ya muda pakawa kimya. Nilijifungia ndani muda mrefu sana. Kaka alikuja kugonga mlango kwa muda mrefu pia, ila sikufungua. Alizunguka kwa nyuma, kulikuwa kuna dirisha la vioo, akawa anagonga, mie kimya.
Baada ya muda akaanza kunipigia simu, sikupokea pia. Alihangaika sana, sijui aliacha saa ngapi, ila mimi nilikuwa nimeshalala. Ilipofika saa 3 usiku nililala vizuri huku nikiwa nimejikunyata. Nililala mpaka, maana kusema kweli sikuwahi kabisa kutukana tangu niwe na akili zangu timamu. Na tena vile alivyonitingisha ndo kabisa alizidi kunipa pressure kabisa. Yaani kiufupi niliogopa mno. Baada ya mimi kulala, kumbe Beni alipiga simu mpaka simu yangu ikazima chaji. Akawa na hofu labda naweza kujidhuru. Alihangaika mno, mwisho akaamua avunje kitasa. Mimi nikiwa nimelala sina hili wala lile. Nikiwa naota kabisa nipo Dubai, kumbe kakaangu Beni alikuwa yuko hapo kalala chini, tena kwenye zulia. Maana aliponikuta nimelala kwa kujikunyata, alinifunika vizuri shuka. Ile nashtuka saa 9 usiku niende kukojoa, nikamuona mtu kama amelala pale chini. Alafu alikuwa na pensi tu na kavaa singlet. Pamoja na kushtuka, ila nilijikuta naanza kumwangalia vizuri, maana sikuwahi kabisa kumtilia maanani kabisa. Ila alipokuwa amelala pale ndipo nikamfaidi. Kumbe alikuwa ni bonge la mtu bwana. Nilinyata nikaelekea chooni, nilifanya yangu, lakini ile narudi tu nikamkuta yuko macho. Nadhani ni vile nilivyokuwa nakojoa, basi ile sauti ilimwamsha. Ile narudi nakuta mtu upo macho tena mkavu kama vile ambaye alikuwa hajalala mwanzo. Nikajifanya kuvuta domo, ila kimoyomoyo nikawa najisemea naringa nini sasa eh? Mimi ni mtoto wa mama, sina hata hadhi ya kubembelezwa. Sina hadhi kabisa ya kubembelezwa na ukaka. Sana najinunisha nini hapa? Nilivuta mdomo lakini nikapanda kitandani. Akaniambia, Rashida mdogo wangu, naomba nikwambie kitu. Kwanza kabisa naomba unisamee, maana kitendo alichokifanya yule mtu mchana sijakipenda kabisa, na nipo tayari kukwambia kila kitu. Naomba tu unipe nafasi. Nikajifanya kama hakuna baya lililotokea, nikaambia kaka Beni, mie nimeshamsamehe, wala hauna kabisa haja ya kuomba msamaha. Akasema hapana Rashida, mimi sijalelewa hivyo. Najua ungwana ni vitendo. Alijiongelesha pale na mimi nikawa namsikiliza tu. Nikamsisitiza kwamba nimeshamsamehe, kumbe kimaumio nilikuwa naombea aendelee tu kuniomba msamaha, maana alikuwa na enjoy mno. Nilimwambia apumzike kwani kesho ilikuwa ni siku ya kazi na akiendelea kukesha kesho atashindwa kwenda kazini. Nikajikuta tena nimeshageuka mama mshauri ghafla. Akasema kama kweli umeshanisamehe mdogo wangu, asante. Na yule mtu hatoka afike tena hapa. Nilimuitikia kwa kichwa tu. Asubuhi aliamka mapema akaandaa chai na mimi nikaamka nikakuta kila kitu tayari. Akaniambia kama kweli umenisamehe njoo tunywe wote chai. Kwa kweli mimi kama mimi Rashida kwenye kipengele cha msosi huwa sinaga kabisa baya. Nilikaa nikaigonga vizuri tu chai ya watu. Akaniambia mimi naenda kazini ila jioni naomba tutoke wote, kuna sehemu tutaenda. Kwa jinsi nilivyokuwa napenda mihanjo nikamwitikia, nikamwambia sawa kaka Beni. Aliondoka nami nikatoa vyombo nikaosha chapo nikafanya usafi. Maana nilijipangia ratiba kwamba kuna siku huwa nafanya usafi pote na kuna siku nafanya baadhi ya sehemu. Huwa nafanya hivyo kwa sababu tupo wawili tu na huwa hapachafuki kwa sababu pia muda mwingi nashinda nikiwa mwenyewe. Nilipomaliza nikaingia chumbani kwangu nikajimwagia maji. Nikajilaza kabisa. Nilianza kumfikiria jinsi kifua chake kilivyokuwa kimekaa. Nikajikuta bwana ibilisi ananyemelea. Mawazo yakaenda mbali. Nikaanza kukemea mapepo. Fire, fire. Kilichonishinda ilikuwa ni kunena kwa lugha tu. Nilishindwa kabisa kunena kwa lugha. Niliishia fire, fire. Basi nilikemea pale, ila hakuna muujiza wote uliotokea na mawazo ya kumwaza braza hayakunitoka kabisa. Mwisho nikajikuta naanza kuhisi njaa. Nikatoka nikaenda zangu jikoni nikaenda kujipendelea huko. Saa 9 jioni kaka Beni alikuja na kwa kuniangalia ni kama nilikuwa sishoboki kabisa na mtoko. Ila moyoni nilikuwa nachekelea balaa. Nilitamani tutoke hata muda huo huo. Basi akaniambia kwamba anamalizia kazi zake ndani na ikifika jioni ndipo tutatoka, nikamwitikia tu. Kila wakati nilikuwa naangalia saa, ni kama muda ulikuwa hauendi kabisa. Hatimaye ikafika saa 12 jioni. Nilijikausha chumbani tu kwamba sina mpango na hiyo outing. Nikakaa chumbani kwangu kimya, kumbe masikio yangu yote niliyatega nikisubiri kuitwa tu. Saa 1 kasoro mlango ukagongwa. Nilizuga kama sekunde kadhaa hivi alafu nikaenda kufungua.
Akanambia twenzetu basi dogo. Nilitoka akiwa yeye yuko mbele na mimi nikiwa nyuma. Ile tunafika nje tu akanigeukia kuniangalia ghafla, aliangua kicheko, tena kile kicheko cha kushtukia. Nikabaki nimekodoa tu macho. Akanambia, Rashda, ndio nini sasa umevaa gauni bwanga na raba eh? Unajua hatuendi kanisani eh? Hatuendi kwenye mkesha hapa. Hapa tulipo tunatoka out. Na huko kuna marafiki zangu, naomba kabadilishe bwana nguo na kuomba. Nilijisikia ganzi mwenzenu jamani. Pale ndo nilikuwa nimevunja kabati alafu analeta dharau za rejareja hapa. Nilimind balaa mno. Aliponiona na dalili nyingi za kususa akaniambia twende basi, twende mdogo wangu. Kuna duka tutapitia. Basi tukaondoka hao. Kipindi hiko sijui hata mitaa mie, najionea nyota nyota tu ili mradi auti. Tulifika kwenye lile duka, Beni akamwambia yule dada kwamba si unamwona huyo? Naomba umpatie magauni matatu, moja atavaa hapa hapa na hayo mawili tufungie basi. Zililetwa haraka sana, nikaonyesha sehemu ya kubadilisha nguo. Dakika 0 tu nikawa nimeshabadilika kila sehemu kama sio mimi tena. Alilipia na sisi hao tukaondoka mpaka sehemu husika. Tulikuta watu wamechangamka sana vibaya mno. Kwa kifupi yale mazingira kwangu yalikuwa ni mageni sana. Ilibidi nimfuate Beni mwanzo mwisho. Na uzuri alikuwa hanywi pombe, basi ilikuwa ni vizuri sana. Rafiki zake walikuwa hapo na watu zao tu, ila kulikuwa na kama wawili hivi ambao hawakuwa na wenzi wao. Pombe ilipowakolea wakaanza kumtania. Oya Beni, naona una chombo kipya. Matani alipozidi Beni alinishika mkono, akaanza kunivuta hadi kwenye gari. Nikasema, huyu vipi? Nilijiuliza maswali. Hasa ndio ya uti gani? Nilijiuliza maswali mengi sana. Tulifika nyumbani na kwa kumwangalia usoni nilihisi kabisa kama analia. Nikamuuliza kaka Beni, unalilia nini? Sasa kwa nini unalia? Kwani mimi nimekufanya nini? Basi ile alitiwa kumuona kwamba Beni analia ilinitia simanzi sana. Nilijikuta na mimi machozi yanalengalenga tena. Yaani alikuwa anakaribia kutoka. Alipoona nimekaa kinyonge akasema, ipo siku nitakwambia kila kitu mdogo wangu. Kila kitu nitakueleza. Ila kwa sasa naomba tu unipokee, maana nahitaji sana kuwa karibu na wewe, tujenge maisha pamoja. Tafadhali naomba usiseme hapana. Nilibaki njia panda, ila jibu lilinitoka bila ya kutegemea. Nikamwambia mbona tuko pamoja kaka? Akaniambia sio pamoja ya hivi tunavyoona Rashda. Nikasema sasa pamoja ya vipi kaka? Alinifuata akanikumbatia. Nilijihisi kama vile ni mateka ambaye aliachiwa huru. Alinishika mikono yangu akanishikisha kwenye kiuno chake na akanikumbatia vizuri mpaka nikahisi unyevunyevu kwenye sehemu zangu za siri. Alinibusu mpaka nikaona nyota nyota kwa mara ya kwanza. Ndipo nikajua kumbe mate yanakulwa eh. Aliponiachia nikatoka mbio mpaka chumbani kwangu nikajitupa kitandani. Mapigo ya moyo yakawa yanaenda mbio. Nikawa sielewi huku chini kunatoa maji vibaya mno. Nikakimbilia bafuni nikaoga, na hapo muda ukawa umeshaenda, usiku umeshakuwa mwingi. Ila siku ile nilijua kupata shida jamani, usingizi ulikuwa kabisa umenisaliti. Nikawa natamani nimpigie Beni simu, ila nikawa naogopa akipokea nitasema nini. Saa 8 usiku nikasikia ujumbe umeingia kwenye simu yangu. Nilipofungua haraka, Beni akaniambia kwamba kashindwa kabisa kulala, anaomba niende chumbani kwake. We, nilishtuka. Chumbani kwake tena? Sio kweli. Nikajifanya nimelala kama SMS vile sikuiona. Ila bwana Ibilisi alikuwepo kazini, kwani sikuweza kabisa kukaza. Nilinyanyuka nikafungua mlango wangu ile nataka tu kutoka, Beni huyo hapa mlangoni. Na yeye alikuwa anataka kugonga, nikawa nazuga kwamba vipi bro, mbona hapa kwangu saizi? Nilijifanya nazuga sielewi. Alinikokota kama mbuzi wa shughuli hadi chumbani kwake, akaniambia mimi siwezi kufanya chochote ikiwa hujaridhia, ila naomba utambue tu kwamba mimi nakupenda na hata binamu yangu anajua kabisa kama nakupenda. Ila nikamwambia asikwambie chochote maana ungekataa kuja kwangu. Kiukweli nilistaajabu sana. Akaniambia kwamba uko sehemu salama kabisa, wewe nikubali tu. Nitafuata taratibu zote, ikabidi nifunguke. Ila nikawaza jinsi mama yangu wa kambo alivyomkalia baba. Hata nikisema nimpeleke Beni ni mapema sana. Niliamua kujipa ujasiri, nikamwambia nipo tayari, ila sipo tayari kukupeleka kwetu kwa sasa. Akaniuliza kwa nini? Niliishia kulia tu.
Akaniambia basi siku ukiwa tayari utaniambia. Nikamwitika kwa kichwa huku machozi yakinitiririka. Aliniambia tupumzike. Tulipanda kitandani tukalala. Beni alianza kunichombeza, ila nilimwambia bwana mimi sije kufanya mchezo huu. Akaniambia basi nichezee tu ili nikojoe maana nina hali mbaya. Halafu kesho tutaenda hospitali kwa ajili ya kupima afya zetu. Nikasema huyu vipi? Yaani mimi nimchezee ndio akojoe? Ndio nini sasa? Kama anamkojo siende chooni. Nilikuwa najiuliza hayo maswali maana alikuwa sielewi chochote kile. Aliuchukua mkono wangu akanishikisha bakora yake, almanusura nikimbie jamani. Akaniambia usiogope bwana, mimi ndio mumeo mtarajiwa. Basi niliposhikishwa dula kichwa wazi, nilimkuta anateleza kwenye kichwa kama kambare mbichi. Niligeukia ukutani nikalala. Ben naye alikuja nyuma yangu akawa ananigusisha mshonga wake huku akiwa ananipumulia shingoni. Nikajisemea, hili ni balaa gani jamani, Mungu wangu. Mbona nasikia raha na kupagawa kabisa. Sasa itakuwaje mimi jamani, mtoto wa baba? Aliendelea kunigusa gusa tu kwenye makalio yangu na kusema kweli nina kalio gumu kama kichuguu. Zamani wakati nikiwa nipo mdogo nilikuwa nikipigwa sana mabao na manesi wakati wa kuchomwa sindano, kwa kudhania kwamba labda nilikuwa nikibana makalio makusudi kwa uoga wa sindano. Basi mwenzenu Beni alifurukuta mgongoni kwangu hadi akanimwagia tu ibubu kwenye nguo yangu ya ndani. Akaniambia twende ukaoge baby. Nikamwambia nitaenda kuoga kule chumbani kwangu. Akasema hapana. Na nikasema kuanzia leo hapa ndio chumbani kwako na utakula utalala huko huko pamoja na mimi. Nikasema kwa hiyo kazi itakuwa moja tu, siku kushikishwa godoro lake, mimi bwana sipendi. Nilienda kuoga, ile nataka kutoka bafuni na yeye huyu hapa nyie. Tena alikuwa yupo uchi wa mnyama kabisa. Akaniambia mama mtu, zifanyie usafi zana zako aisee. Niliduaa kabisa nikasema asa, naanzia wapi kumwogesha mtu mzima mimi jamani? Mule bafuni kulikuwa na sabuni za maji tu, yani palikuwa pananukia balaa. Nilijikaza nikaanza kumwogesha. Nilishukuru zoezi liliisha salama kabisa. Tukarudi chumbani, yani siku ile sikulala kabisa. Asubuhi niliamka nikapika chai, tulikunywa. Akasema tupumzike kidogo, halafu tutaenda hospitali. Niliitikia. Tulienda kulala na kweli hakunigusa kabisa, nadhani ni uchovu ambao ulikuwa umempata. Tulilala mpaka tunakuja kushtuka ni saa 7 kasoro mchana. Nilikuwa na ubao kama wote. Alisema tutoke, kuna sehemu tutakula alafu ndipo tutaenda hospitali. Kama ilivyo ada, mimi nikiwa kama bendera fata upepo nina neno, basi nikajiandaa. Safari ilianza na tulipitia sehemu tukala, na mimi kabisa nilivyo sijui kuvunga katika maeneo ya kula. Baada ya hapo tulielekea hospitali tukapimwa, na kipindi kile na akili zangu nilikuwa najionea sawa tu, na majibu yalitoka, daktari akasema kwamba tupo sawa. Basi tulirudi nyumbani, na kwa namna alivyokuwa ananiangalia ni kama vile alikuwa anasema leo nitakufaidi mpaka ukome. Tulirudi nyumbani tukafikia sebleni. Baada ya muda akaniambia twende tukapumzike. Sikuwa na neno, maana mimi mwenyewe nilikuwa nimesha miss mikumbatio na kukulwa mate. Tulitoka pale tukaingia chumbani. Tulifika chumbani kwake, Beni akaanza kunichokoza. Kila kitu kwangu kikiwa na kigeni. Nilikuwa najionea maajabu tu. Nilikuwa kama zumbukuku maana sina ninalolijua kabisa. Alianza kunivua kigauni changu. Alipofika kwenye nguo yangu ya ndani nilianza kubana miguu. Ila Beni alijua kunilainisha kabisa. Alinilainisha mno. Alianza kuyanyonya maziwa yangu, nikahisi kama akili inahama. Sikujua hata ni muda gani ambao alinitoa nguo yangu ndani. Nikajikuta nipo uchi wa mnyama. Aliushika mkono wangu akanipeleka kwenye mjegeje wake. Mzigo ulikuwa unapumua mno, alafu wa moto. Akaniambia nichezee, nichezee basi. Ila nilivyokuwa nikikumbuka tetesi za mapenzi na hapa hivi nilivyokuwa najua, nikawa nabaki kucheka tu kwa sababu nilikuwa nikisikia watu wakisimuliana. Beni akaona ni kweli mimi sina nalolijua pale, ni bora tu anikule kibudu. Aliniweka vizuri akawa ananichezea. Nilihisi raha isiyo ya kawaida jamani. Alipoona nimelowana akapeleka bakora kwa bibi, na mwanzoni alianza kuchezea juu juu huku akiwa anasugua. Alipoona nimelegea mpaka viini vya macho havionekani, aliingiza maungo yake ghafla. Kulikuwa kama kitendo cha ghafla tu sana. Nikahisi kama nimechana na kiwembe, utamu wote ukaishia hapo. Nilianza kulia.
Nililia mno ila Beni hakuniacha kabisa. Aliendelea mpaka alipokojoa, akanikumbatia kwa nguvu akaniambia asante sana mpenzi wangu. Na kuahidi kukupenda daima, umenipa heshima ya kuwa mwanaume wako wa kwanza. Muda wote anaongea hayo, mie nalia tu, kwa bibi kuna waka moto. Yaani kunawasha kama mtu ambaye ameweka chumvi kwenye kidonda. Alipoona simjibu, alinifuata akanikumbatia kwa nyuma, huku baada ya muda akaniambia kwamba twende ukaoge. Nikajaribu kushuka kitandani lakini sikuweza. Kitumbua kilikuwa kinawaka moto mno. Alinibeba mpaka bafuni, akafungulia bomba la mvua, akaniogesha vizuri tu, akanirudisha chumbani. Alitoa lile shuka ambalo nimelichafua kwa damu, akatandika lingine. Maisha yaliendelea na kila kitu kilibadilika. Beni alinionyesha mapenzi ya kweli. Yaani kutoka kuwa mbumbuvu kitandani mpaka nikawa fundi. Maana Beni alikuwa anakuja na CD za wakubwa ananiwekea. Ndipo nikajua kumbe kuna kukatika kiuno wakati wa kunyanduana. Suala la kiuno kwangu halikuwa kipengele maana nilibarikiwa. Tulitimiza mwezi mzima kwenye mahusiano. Siku moja usiku Beni aliniambia kwamba mpenzi wangu, ujue nakupenda sana. Ila maisha tunayoishi sio kabisa, sisi ni binadamu. Siku unaweza kutokea tatizo hapa, japo hatuombei ikawa shida kupata msaada. Naomba nikupeleke kwa mama yangu na wewe utafakari vizuri. Nataka kufika kwenu, siwezi kuendelea kukaa na wewe mpenzi wangu. Nilimwitikia, basi alipanga siku akaomba ruhusa kazini kwake na tulianza safari ya kwenda kwa mama yake. Mama yake alikuwa akiishi Mbeya, yaani Mnyaki. Basi alitumia gari yake na tulisafiri hadi kwao. Mama yake ni mkarimu mno. Alinipokea kwa mikono miwili akasema, karibu sana mwanangu. Mimi ndio mama yake na Beni, jisikie upo huru. Na alipogundua kwamba mama yangu amefariki basi alizidisha upendo mkubwa sana kwangu. Tulikaa Mbeya siku 4, ila nilitembezwa kila sehemu, yaani ndugu zake wote kwa wajomba, mashangazi. Kiufupi nilienjoy mno. Na kila nilipokuwa naenda nilichinjiwa kuku. Wifi zangu nawapenda mno jamani. Rashda anasema hatimaye safari ya kurudi Dar es Salaam iliwadia. Mama mkwe aliniita chemba akaniambia Beni kaniambia kila kitu. Ila ni vyema mkafika kwenu pia wamjue, atoe na kishika uchumba kabisa ili tujipange na ndoa. Ilibidi nikubali tu maana hofu yangu kubwa ilikuwa ni roho mbaya ya mamangu wa kambo. Najua fika kabisa asingefurahi mimi kuolewa wakati wanawe wapo pale nyumbani na wanashindana kuzaa tu. Nilimkubalia mama na kweli tulipotoka Mbeya tulinyoosha hadi kwetu. Na kabla hatujafika kwetu nilimwomba Beni apaki gari kijiji cha nyumba kabla ya kufika kijijini kwetu. Maana palikuwa na sheli, basi tulipaki gari hapo. Tulinunua zawadi na baba nilimnunulia makoti mawili na suruali pamoja na viatu. Mama yangu wakifikia pia nilimnunulia zawadi pamoja na dada zangu, yaani watoto wa mama yangu wakufikia. Maana kwetu tulikuwa watatu tu, kaka yetu mkubwa alipoteleaga kwenye machimbo Mererani na hatujui kama yupo hai au amekufa. Dada yangu yeye aliolewa Musoma, tangu aolewe hajawahi kabisa kurudi nyumbani. Na mimi mateso alivyozidi ndipo nikatoroka, maana sikuwa na mtetezi. Baba yangu yeye alikuwa hana kauli kabisa kwa ule mama. Tulifika kwetu mida ya saa 12 jioni, hakuna ambaye aliamini kuniona. Nilimuona kabisa baba yangu machozi yakimlengalenga. Baba yangu hakuamini kabisa macho yake. Alivyoniona nilivyomsogelea, niliona kabisa machozi yakiwa yanamtoka. Nilimsogelea nikampa mkono akaniambia karibu sana binti yangu. Ni jana tu usiku nilikuwa na kuwaza na kusema ina maana nitakufa bila ya kumuona mtoto wangu hata mmoja. Ni makosa gani niliyowafanyia makubwa Mungu wangu hadi unanipa adhabu hii? Baba yangu aliongea maneno ambayo yaliuchoma moyo wangu. Nikamwambia baba, mimi nimerudi baba yangu, na hata dada na kaka ipo siku watarudi, tuwaombe kwa Mungu tu. Basi muda wote tulikuwa tunaongea nilisahau hata kumkaribisha kipenzi changu Beni. Mama alikuwa ndani, alivyosikia tunaongea nje alitoka. Aliponikuta ni mimi, alikunja ndita. Beni alimwamkia baba akamwamkia na mama pia, waliitikia, ila salamu yangu mama hakuitikia kabisa. Nilimkaribisha Beni wangu ndani, niliingia jikoni nikapika. Muda huo napika, Beni wangu alikuwa yupo nje na baba pamoja na mama. Mama yangu alinifuata jikoni akaanza kuniuliza kama ananikejeli hivi. Kwa hiyo uliamua kutorokea mjini ukafanya umalaya na umeona haitoshi, umeamua uje utuonyeshe kabisa kweli wewe mtoto huna utofauti na mama yako.
Beni alimwamkia baba, akamwamkia na mama pia, waliitikia. Ila salamu yangu mama yangu hakuitikia kabisa. Nilimkaribisha Beni na niliingia jikoni nikapika. Muda huo Beni yupo nje na baba. Mama alianza kuniuliza kama kejeli hivi. Kwa hiyo Rashida, uliamua kutorokea mjini ukafanya umalaya, si ndivyo? Na umeona haitoshi, umeamua uje utuonyeshe kabisa kwamba kweli wewe ni malaya. Yaani wewe mtoto ni malaya, hauna tofauti na mama yako kabisa. Msikilizaji, Rashida anasema hakuna kitu ambacho huwa kinamuuma kama mama yake aseme kwa ubaya. Rashida anasema nilitamani nimvamie na afya yake ilivyokuwa mgogoro nimburute mpaka kwenye moto. Ila nilimwomba sana Mungu anipe roho ya ustahimilivu. Na pili, ningefanya vile ningemuumiza hata baba yangu pia. Nilipika na kilipoiva nikawatengea baba na kipenzi changu Beni. Sisi tukawa tunakula ndani. Muda si mwingi niliwasikia wanae mama wakiwa wanarudi. Ilikuwa ni kawaida ya wale watoto wake kuzurura sana. Na hata mimi nilipokuwa hapo nyumbani, mimi ndo nilikuwa mfanyakazi wao. Basi walifika. Walipomkuta Beni nje wakaanza kujichekesha na wala hawakuwa na heshima hata kwa baba. Baba aliniita akaniambia, mwanangu, mpeleke mgeni kwa babako mdogo akalale huko. Nilimwitikia. Ila nilikumbuka kwamba Beni likizo yake ilikuwa imebaki siku mbili tu iishe. Nikamwambia baba, mimi naogopa, twende tusindikize kwa babangu mdogo alafu mimi na yeye tutarudi nyumbani. Aliniitikia, lakini nia yangu ilikuwa ni tuongee na baba njiani na tumuelezee nia yetu ya kuja pale nyumbani. Tukiwa njiani tulizungumza na baba. Baba alinisifu sana kwa akili zangu za kujiongeza. Akasema kwamba kama ungeamua kusema mbele ya mama yako basi ingekuwa balaa mwanangu. Tulizungumza mengi sana na baba na tukafikia mwafaka. Beni alitoa 300,000 akampa baba, akamwambia zitakusaidia kwenye matumizi yako na pia naomba baraka zako, nikirudi na Rashida mjini nifunge naye ndoa. Baba yangu alikubali akasema hadi umeamua kuja hadi nyumbani basi una nia kweli. Mimi nimewapa baraka zangu zote na sitasema chochote kwa mke wangu, namjua ana mambo ya ajabu ajabu sana. Baba aliongea yale maneno kwa uchungu sana. Niligundua hawana maelewano na mama wa kufikia. Maana namjua baba yangu akichukia huwa anachukia kweli. Tulimfikisha Beni kwa baba yangu mdogo, alipewa chumba akapumzika. Baba yangu mdogo alikuwa ni mwalimu, hivyo maisha yake yalikuwa mazuri tu. Nilimwachia mkoba wangu pamoja na simu ili avichaji, maana kwetu hapakuwa salama kabisa. Nikamwaga kipenzi changu nikaondoka. Sisi tukarudi nyumbani na baba. Tulipofika tu tukakuta mama amekaa na wanaye jiko la nje. Ni kama walikuwa kwenye kikao kizito cha kupindua nchi. Tulipofika nikaenda nikatoa zawadi ambazo nilikuja nazo, nikazigawa, kila mtu akapata. Nilimpa mama hela shilingi 100,000, nikazuga nikampa babangu shilingi 50,000 na wale dada zangu nikawapa 30 30. Yote hiyo sikutaka kuwabagua hata mmoja, kila mtu alifurahi sana. Mama akawa ananiuliza, vipi, unafanya kazi gani mjini? Ameshajisahau kama nilivyokuwa napika, alikuwa akiniita malaya. Nikamwambia mama namsaidia mtu kuuza chakula. Akasema basi ikitokea nafasi nyingine ya kazi umchukue na dada yako. Nilimwitikia kwa moyoni nikasema bora nimchukue mtu nisiyemjua kuliko wa dada zangu jamani. Nilikuwa nimechoka sana hata hivyo. Tuliingia ndani nikalala pamoja na kila dada zangu wale. Kesho yake niliamka nikafanya usafi, nikamwahi baba mdogo kule alipokuwa amelala Beni kabla hajaondoka kwenda shule. Na kweli nilimwahi, tukaongea na nikamwambia nia ya Beni kuja nyumbani. Akaniambia, mwanangu, kama baba yako kakupa baraka zote, mkifika mjini fungeni ndoa. Nilishukuru sana. Nilimshukuru mno babangu mdogo, nikamwambia sisi leo tutaondoka mchana, hivyo tuagane kabisa. Beni alitoa 100,000 akampa baba mdogo, alishukuru mno. Beni aliaga tukaelekea nyumbani kwetu, na baada ya chai nikamwambia kwamba sisi tutaondoka mchana, maana mwenzangu ruhusa yake imekaribia kuisha. Mama yangu alitaka kuongea ujinga, baba akamuwahi, akamwambia jiheshimu mama, jiheshimu sana mke wangu. Mama alikaa kimya, basi tuliaga na tukaondoka. Tulipaki gari kule Sheli tukalifata. Tukiwa njiani mvua ilianza kunyesha, mvua kubwa mno. Ikabidi Beni apaki gari pembeni kwanza. Ilinyesha mvua karibia lisaa ndipo ikakata.
Beni akaniambia au tutafute sehemu tulale, maana kwa mvua hii barabara yenyewe haina lami, basi haitakuwa nzuri, tupumzike, tutaendelea na safari kesho. Nikamwambia sawa kipenzi. Tulilala na hivyo hali hiyo ilikuwa inaruhusu. Basi tulizagamwana sana, sio poa. Kila mtu alikuwa kamisi mwenzie. Tulionyeshana maufundi pale, maana mimi nilishakuwa nimekuwa mtaalamu. Tulifanya mapenzi na mpenzi wangu huyo Beni. Kesho yake mimi na mpenzi wangu tuliamka alfajiri tukaanza safari. Beni akaniuliza, Rashda, unavyoona pale nyumbani baba anaishi vizuri kweli? Maana kuna picha nimeiona sio nzuri kabisa. Nilivuta pumzi ndefu kisha nikamjibu Beni, kwanza kabisa naomba utambue kwamba baba yangu hana kauli kwa mama mdogo, na huwa anamfanyia ujinga mwingi sana. Ilifikia kipindi pale kijijini palizuka maneno kwamba mama yangu mdogo ni mchawi. Yote kwa yote Beni, mimi macho yangu yapo kwa baba tu, maana mama yangu ule mdogo hakuwa na mapenzi na mimi tangu hapo nilipokuwa nyumbani. Japo sitaki kulipa ubaya moja kwa moja, lakini macho yangu yote yako kwa baba. Beni aliniangalia machoni kisha akaniambia, wewe ndo mke niliyekuwa nakutafuta. Nitajitahidi sana siku ya ndoa yetu baba ahudhurie, alafu atakaa kwa muda. Nilimuitikia Beni kipenzi changu. Safari ilikuwa ndefu, ila kwa kuwa nilikuwa na nyongo mkaliaini wangu haikutosha sana. Muda niliona ni mdogo mno. Tuliingia Dar es Salaam saa 11 jioni. Beni akasema tutaagiza chakula, usihangaike sana kupika. Alipiga simu, chakula kikaletwa, tukala, tukaenda zetu kulala. Kadiri siku zilivyozidi kwenda ndipo niliendelea kumsoma mwanaume wangu. Siku moja nilimuuliza Beni, mpenzi wangu, sasa tutafungaje ndoa wakati mimi na wewe dini zetu ni tofauti? Aliniangalia kisha akatabasamu akaniambia, kwani wewe huwezi kubadili dini ukanifuata mumeo? Nikamwambia sio rahisi mpenzi wangu, nitatengwa na hata baba hatonielewa Beni. Beni akasema basi tutafunga ndoa ya Kiislamu. Nilishtuka, maana alivyonijibu ilikuwa ni kirahisi sana, ni kama vile hakuwa serious. Alivyoniangalia akaniambia huna sababu ya kuhofia, mama yangu ni Muislamu, baba yangu ndiye Mkristo, hivyo haina shida kabisa. Nilimkumbatia kwa nguvu nikamwambia asante sana mume wangu. Basi kesho yake alimpigia simu mama yake akamwambia tulipofikia, akamwambia pia kuwa ameamua kufunga ndoa ya Kiislamu. Mama yake akasema mimi sina kipingamizi mwanangu. Tulifurahi sana na maandalizi ya ndoa yakaanza. Ila nilimwambia Beni mimi sitaki kabisa shughuli kubwa, naomba tufunge ndoa ya kawaida tu. Mpenzi wangu Beni akasema hata mimi natamani sana ndoa isiyokuwa na watu wengi, ila kwa ninavyomjua mama Beni, kwa ninavyowajua mashangazi zangu, haki ya nani, sijui kama watakubali. Akaniuliza, mke wangu, kwa nini hutaki sherehe? Nikamwambia mimi naona aibu, mambo ya ukumbini siwezi kuvumilia kukaa mbele za watu wote wakiwa wanatuangalia. Alicheka sana mpaka machozi, alicheka mpaka nikajishtukia, mwisho nikajifanya kununa. Nikawa naondoka naelekea sebuleni, maana tulikuwa chumbani. Alinishika mkono akanikumbatia akasema, hasa una nini jamani? Mimi mwenyewe naogopa sherehe kwa sababu ya wingi wa watu. Basi mke wangu, siku hiyo tusichue kidogo na pombe. Si wanasema zinatoa aibu? Nikamwambia we, tusije tukafanya mambo ya aibu kwa sababu ya pombe. Ongea na mama tu kwamba hatutaki sherehe kubwa. Kama hatuelewa basi itabidi tukubali na tujikaze tu kwa siku hiyo, si siku moja tu. Kama Beni alivyosema kwamba mama yake na mashangazi zake walisema lazima sherehe itafanyika Mbeya. Kwa hiyo kama tupo tayari ndoa ifungwe kijijini kwetu na sherehe ikafanyikie kwa kina Beni. Nilimwambia Beni tuongee kwanza na baba kesho ili tumsikilize. Kweli kesho yake tulimpigia baba tukasalimiana vizuri tu na tukamwambia dhamira yetu. Akasema mimi nimewapa baraka zangu, fungeni ndoa huko huko. Maana pia nina wiki mimi naumwa. Niligongwa na nyoka mguuni, nimepata dawa zote ninazozijua za asili. Ila naona bado mguu umevimba, japo weusi umetoka, lakini bado mguu wangu umevimba sana. Nikamwambia Beni baba yangu anaumwa. Mpaka unaona akasema hivi ujue anaumwa. Baba yangu namjua fika ni mgumu sana kukiri kwamba anaumwa. Hadi kasema anaumwa basi mguu unamuuma kweli. Hebu mpigie baba mdogo. Beni alimpigia babangu mdogo simu akasema yupo kwenye kipindi, akitoka atatupigia, tukamwambia sawa. Basi jioni baba mdogo alipiga simu tukamuuliza hali ya baba, akasema mzee anaumwa Na nilimfuata ili nimpeleke sehemu akapate matibabu, ila mama yako mdogo alinitukana sana na kusema kuwa namharibia ndoa yake kwa kumpa maneno ya uongo baba yako. Na kibaya zaidi baba yako hakusema kitu chochote. Nilimkata kauli baba mdogo nikamwambia, baba mdogo, si unajua lakini kama baba hana kauli kwa mama, baba mdogo yule ni kaka yako. Haujioni kama unatakiwa utumie nguvu kumtoa baba pale akapate matibabu? Hasa mimi nakuja kesho na tutaenda wote kwetu. Kama ni ugomvi na mama mdogo utatokea kesho, basi acha iwe. Baba akasema njoo tu mwanangu, we njoo tu. Angekuwepo hata kaka yako mimi ningepata nguvu ya kumchukua kwa nguvu, ila sasa hakuna mtu yoyote pale. Na pale nyumbani mama yako mdogo analeta wanaume wanalala mule ndani. Nisamee kwa kuwa nasema haya kwako na wewe ni mwanangu, ila sina jinsi. Ni bora ujue ukweli binti yangu. Nilihisi hasira ambazo zimechanganyikana na maumivu. Beni akanisihi nitulie, alileta maji nikanywa, akanambia, mke wangu, unakumbuka siku ile tunarudi nilikwambia nini? Mimi niliona ile picha sio kabisa. Asa sikia. Kesho tunaenda wote na ikibidi tutafunga ndoa ya kimya kimya kwa babako mdogo, alafu tutarudi na baba mjini tuje tumwangalie hali yake kwa muda, huku tukiwa tunatafakari tumfanyie nini. Nilikubali na niliona ni kama masaa yaende, kesho tuanze safari. Kesho yake ilipofika tulianza safari siku hiyo na tulifika na gari hadi nyumbani kwetu. Tulimpitia baba mdogo, tukampitia pia mwenyekiti, tukaenda naye maana tungeenda pale peke yetu sijui ingekuwaje. Tulifika nyumbani, ile tunafika tu tukakuta mama yupo na mwanaume wakiwa wanachoma choma zao mahindi hapo. Tulisalimia na kwa mshtuko aliopata hakuna aliyepokea salamu yetu. Basi hawakutegemea uwepo wetu pale kwa muda ule. Nilimwambia baba mdogo kwamba aingie ndani kumwangalia baba, maana mimi nilihofu kwamba anaweza akawa hayupo kwenye mazingira mazuri. Ni kweli baba mdogo aliingia ndani, alimkuta baba anaumwa sana, hana hata fahamu na mguu ulikuwa umevimba mno. Alimvalisha nguo, akamwomba Beni na mwenyekiti waende kumsaidia kunyanyua. Walimnyanyua mpaka nje. Nilisaidia kufungua mlango wa gari, baba akawekwa vizuri. Nilikuwa na hasira pamoja na maumivu makali sana. Niliwaza na maana mama mdogo nia yake hasa nini? Kama baba anaumwa hadi kufikia hali ile na wala yeye hashtuki, inakuwaje hapo? Tulitoka tukaenda mpaka hospitali na walipomwona wakasema hapa tutamtunikia drip pamoja na kumpa huduma ya kwanza kisha mumpeleke hospitali kubwa. Baba yangu alipewa huduma ya kwanza ila hali yake ilizidi kuwa mbaya. Tulimhamishia hospitali kubwa na tulipewa huduma nzuri sana. Baba aliamka na neno la kwanza aliniambia kwamba mwanangu, mama yako mdogo ni mbaya sana. Naomba nikifa uwatafute ndugu zako mshikamane. Na ule mji msiugombee kabisa, mwacheni akae na watoto wake. Na hata nikifa sitaki msiba wangu muweke pale. Nilimkataza baba asiseme vile, kwani hatokufa. Madaktari wanampa huduma, aliguna tu. Ilibidi nimuitikie tu, na jioni baada ya kumlisha chakula huwa wanamruhusu mtu kulala na mgonjwa, hivyo tulitafuta sehemu tukalala. Baba mdogo pia hakutuacha. Asubuhi sana tulidamkia hospitali, ila tulikuta kitandani kwa baba hakuna mtu. Tulikuta pale alipolazwa baba hakuna mtu yoyote yule. Mwili wangu ulikosa nguvu, nikajikuta naenda chini. Beni alikuwa anaongea na simu. Nilipodondoka pale nilikuwa naenda kugonga kichwa chini. Mshtuko nilioupata ulikuwa mkubwa sana. Na muda ule daktari naye alifika akasema mmoja anifuate ofisini. Basi Beni alinishika na baba mdogo ndipo akaongozana na daktari. Baada ya muda baba mdogo alikuja na kumwangalia tu sura yake. Hakuwa na matumaini. Akasema, wanangu, inabidi mjikaze, hili limeshatufika. Hatuna jinsi. Rashda, baba yako amefariki usiku, hivyo tumshukuru Mungu na pia tuwe jasiri ili tumstiri kaka yangu. Kuna maelezo nimepewa na daktari pamoja na ripoti za kipimo, ila naomba nisiseme sasa hivi. Donge lilinikaa kooni jamani, machozi yakawa hayatoki. Beni alinishika mkono akanikokota mpaka tulipopaki gari. Alinikumbatia akaniambia tumshukuru Mungu mke wangu kwa kutupa maono na kumpigia baba siku ile.
Bila hivyo inawezekana tusingejua chochote, tungeishia kupewa taarifa za msiba tu. Kwa hiyo mchumba wangu, mimi nipo bega kwa bega na wewe, na maumivu yako ni yangu pia. Beni alizungumza kwa hisia sana mpaka hadi yeye machozi yakawa yanamtoka. Tulia wote mule kwenye gari hadi baba mdogo alipokuja, akatushika mabega akasema inatosha sasa. Na wewe Rashida, nataka ukawe jasiri hadi tutakapomzika baba yako. Nilimuitikia kwa kichwa. Ba mdogo, nilimuitikia kwa kichwa tu ba mdogo. Walilishikilia na tukaondoka na mwili hadi kijijini. Kuna baadhi ya watu ba mdogo aliwapigia simu na kuwapa taarifa za msiba, hivyo tulipofika nyumbani turubai lilikuwa limeshafungwa na mwili uliingizwa ndani, na kama mnavyojua Waislamu huwa hatulazi kabisa maiti. Basi ba mdogo alitangaza kwamba tutazika saa 10. Ilipofika saa 9 kakaangu alifika akiwa na pikipiki ile kubwa waru, kwa wale wa Mirerani wanaijua. Ile mapikipiki marefu. Iliingia pale kwa kasi, kila mtu akasimama kwa mshangao. Mimi nilikuwa ndani, ila nilisikia watu wakiwa wananong'ona nong'ona kwamba huyu ni mtoto wa kiume wa marehemu na ndio hiyo. Huyu hapo ni wa kike tu, na sijui atakuja yule wa kike. Hatuelewi maana walipotea muda mrefu. Nilikurupuka nikakutana na kakangu kwenye kizingiti cha mlango. Nilimkumbatia kwa furaha huku nikiwa nalia kwa sauti, kaka umekuja. Baada ya baba kufunga macho, kwa nini ulituacha miaka yote hiyo kakaangu? Nililia mno mpaka mama mdogo akaja kutuachanisha. Kakaangu naye alikuwa analia balaa. Basi alienda katika chumba alipowekwa baba. Kwanza wazee wakamwambia kwamba muombe baba yako msamaha ili hata kama ana kinyongo kiishe. Kweli kaka aliomba na akashiriki kumuosha baba. Zikiwa zimebaki dakika chache tu baba azikwe, tulisikia kilio nje, ila watu wakawa wanamzomea aliyekuwa analia. Nilitoka nje nikamkuta ni mamangu mdogo kazungukwa na watani na wamemzuia kuingia ndani. Wakamkalia chini ya mti, yeye pamoja na watoto wake wakawa wanawaambia, "Asa mnalia nini?" Badala ya kufurahia kwamba mmekuwa huru. Watani hao walimzingira mamangu mdogo wakaanza kumchamba, alichambika haswa. Watu wakamkumbusha hadi habari za mama, wakasema kwamba tunajua ubaya wako vizuri. Hata mke wa huyu mzee kipo unachokijua wewe, mwanga mkubwa wewe. Na tunasema hivi, hutakiwi kumkalia Eda huyu. Wewe furahi tu kwamba umekuwa huru, usijigize kulia hapa. Kabla ya mazishi baba alitangaza kama kuna yote anayemdai marehemu aseme. Familia iko tayari kulipa muda huu na tunatoa siku 7. Kama kuna anayemdai basi awasiliane na sisi na tutampa haki yake inshallah, na iwe kwamba unamdai kweli. Na kama yupo anayedaiwa na marehemu basi aseme. Watu walikaa kimya, basi walienda malaloni wakamzika, na huku nyuma tukabaki na kilio tu. Mpaka leo hii nimeleta simulizi hii kwenu wasikilizaji. Rashida anasema ninalia tu kutokana na msiba babangu bado haujanitoka. Rashida anasema baada ya watu kurudi malaloni, babangu mdogo aliweka kikao cha familia na akamwambia mamangu mdogo kwamba tunajua ulichokuwa unampa kaka yangu. Umempa sumu kwa muda mrefu ikawa inammaliza taratibu. Unaweza kutuambia alikufanyia kosa gani kubwa mpaka ukamkatili kiasi hiko? Baba mdogo alitoa ripoti ya daktari. Ilikuwa inasema kwamba baba alikuwa anapewa sumu. Alikuwa anapewa nyongo ya mamba. I see. Kaka yangu aliruka akaenda kumkaba baba mdogo pale alipokuwa amekaa. Kitendo cha sekunde 5 tu mama mdogo alianza kurusha mateke. Baba mdogo na Beni walienda na kumtoa kaka. Ile ilikuwa shughuli pevu, maana kaka alikuwa na nguvu sio poa, kama mnavyoelewa watu wa machimboni. Baba mdogo akasema kwamba sisi kama familia tumeamua tukuachie ule mji, na sio kwamba unatuweza, hapana, ila tunataka tu vitu ulivyovifikia mule siku moja vikumalize mwenyewe, na hatutakuweka Eda, wewe endelea tu na maisha yako. Mama mdogo hakujibu chochote kwa sababu yote aliyoambiwa ni ya ukweli, na aliendelea kuugulia maumivu ya shingo yake pale. Sisi tuliingia ndani. Kaka akaniambia kwamba anajaribu kumpigia dada simu ila hapatikani. Japo asubuhi alimpata na akampa taarifa. Nikamwambia kaka, tuwe na subra tu, labda atapatikana baadaye, maana inawezekana ikawa ni mtandao pia. Baba mdogo alianza kumsema kaka kwamba kwa nini aliamua kutokomea huko akasahau hata kama ana familia. Akamwambia pia, mwanangu, ukumbuke kwamba wewe ni binadamu. Sasa hivi una afya nzuri, unajisahau, ila kumbuka kuna maradhi. Ukipata lolote au unakula nao bata huko, hawataona. Sana sana watatupigia tu sisi simu kutufikisha taarifa tu. Kaka alipiga magoti akaomba msamaha.
Akaniomba pia na mimi msamaha. Akaniambia nisamee mdogo wangu. Ila naona kabisa haikuwa amri yangu, maana kila nilipokuwa nikipanga nije huku nyumbani roho yangu ilikuwa ni nzito sana. Naomba mnisamee sana. Hii haitajirudia tena. Hatukuwa na la kusema, tuliamua kumsamehe tu maana ameshaomba msamaha. Tulikaa siku tatu pale tukasoma dua. Siku ya nne dada ndipo anafika. Hakuna aliyeamini wallahi, dada yangu alikuwa amechoka mno. Kiufupi alikuwa kama mzee, bibi kizee kabisa. Dada yangu alikuwa amechoka mno. Kwa haraka haraka hakuna aliyemtambua hadi alipofika na kumsalimia baba mdogo, ndipo tukamgundua. Dada yangu alikuwa ameisha, amekonda mno. Baada ya kufika dada ni kama msiba ulianza upya. Tulilia mno. Dada yangu akawa anasema kwamba baba yangu uliniwezesha kwa mwanaume katili mno. Hukutaka kunisikiliza mwanao zaidi, ulimsikiliza mama mdogo tu. Ona sasa mwanao nilivyokuwa baba. Dada alilia kwa kuomboleza. Alipotulia ndipo akatupa historia baada ya kufika Musoma. Anasema kwamba kwanza mwanaume alikuwa na mke wake, hivyo mimi nilikuwa ni mke mdogo. Nilipata mateso sio ya kawaida. Walidiriki hadi kunifanyia tohara, maana walisema mwanamke usipokeketwa unakuwa malaya. Na kwa mila zao Wakuria hauwezi kukaa na mwanamke ambaye hajakeketwa. Dada yangu alipitia mateso makubwa sana. Hakuwahi kabisa kupata furaha. Zaidi aliishia kuzalishwa tu. Anasema hadi kufikia pale ilibidi atoroke. Na msishangae mwanaume anakuja hapa kwa ajili ya kunifuata. Ila kwa mateso niliyoyapitia ni bora nifie hapa kwenye ardhi yetu kuliko kurudi Mara. Muda wote dadangu akiwa anahadithia, kila mtu alikuwa analia kivyake, hakuna ambaye aliweza kuvumilia hata mmoja. Alikuja na watoto wanne, tena wote wamefatana fatana. Roho iliniuma mno. Roho yangu iliniuma mno. Rashida anasema basi tulifikia mwafaka, dada atafutiwe sehemu ajengewe nyumba ya vyumba viwili. Pia tukamuuliza biashara gani ambayo anaweza kufanya, akasema ngoja kwanza atulie, hataki kukurupuka. Kesho yake kaka alitafuta eneo katika kijiji cha pili akanunua. Alinishirikisha na mimi pia nikamshirikisha Beni, tukaungana na ikajengwa nyumba kubwa tu ya vyumba vinne, na tulisema pale ndipo kwetu. Lolote lile litakalokuwa linatakiwa kufanyika basi litafanyikia pale. Baada ya msiba nilimwambia baba mdogo kwamba Beni ana nia ya kufunga ndoa na mimi ya kimya kimya. Alafu tutapanga sherehe ambayo itafanyikia Mbeya. Babangu mdogo hakuwa na pingamizi. Alichosema yeye ni kwamba jambo ni la heri sana. Na jambo la heri huwa halicheleweshi mwanangu. Beni alipangiwa vitu vya kutoa na mimi sikutaka mahari ya kumkomoa kabisa. Alilipa kila kitu na ndoa ikafungwa. Beni wangu alipewa jina la Khalifa. Tulifurahi mno, niliongea na mama mkwe pia alifurahi sana. Akaniambia karibuni sana kwenye familia yetu. Karibu pia mwanangu ujisikie nyumbani. Nikamwambia asante mama. Ndoa yetu ilifungwa saa 7 mchana na Beni aliomba baba mdogo aturuhusu tuondoke ili tukalale mjini na kesho yake tuamkie safari. Baba yangu mdogo hakuwa na neno. Tuliagana pale na kaka pamoja na dada yangu, tukaidiana kwamba tutashikamana kama familia. Na kaka aliahidi kwamba hataondoka mpaka ahakikishe nyumba imeisha vizuri na dada ameshahamia. Nikamwambia vizuri kaka. Mama wangu Alifa alimwambia kwamba kukiwa na lolote shemeji, naomba usisite kunipigia. Wewe nipigie tu muda wote ule. Na lililokuwepo ndani ya uwezo wangu basi tutaambizana na tutasaidiana pia. Babangu mdogo alitusomea dua pale na tukaanza safari. Njia nzima tulikuwa na furaha sana. Tulifika stendi ya mabasi yaendayo mjini na pia palikuwa pamechangamka mno. Nikamwambia bora tulale hapa mume wangu, kesho tutaendelea na safari. Halifa hakuwa mbishi. Akanong'oneza kwamba husemi ukweli mke wangu, ya kuwa umenimisi, mbona husemi? Nikacheka tu nikamwambia sasa hivi wewe ni mume wangu bwana. Popote nitakapohitaji haki yangu wewe nipatie tu. Akaniambia angalia usije ukavimbiwa tu. Tulikuwa na furaha mno kiufupi. Tulitafuta sehemu tukachukua chumba, na kwa kuwa tulikuwa tumebeba kuku wa kienyeji ambaye alikuwa amekaushwa, Halifa mume wangu alienda kununua maji tukala vizuri tu. Ukafika ule muda sasa wa kuhudumia ndoa. Nilijitoa fahamu jamani, maana nilikuwa naangalia video za wakubwa. Nikawa najua jinsi ya kutuma salamu. Basi siku ile nilimuinua mume wangu, nilimuhujumia, nilimfanyia manchocho mpaka mwenyewe. Nikasema leo lazima. Nilijitoa fahamu.
Maana nilikuwa naangalia video za wakubwa. Nikawa najua jinsi ya kutuma salamu. Basi siku ile nilimfanyia mume wangu mambo mazuri sana. Nikasema kuwa lazima mume wangu aniheshimu kama mimi sio yule Lena tena. Nilianzisha fujo bafuni kwanza. Nilinunua kinyoleo nywele nikakitia kwenye mkoba wangu. Basi bafuni alishangaa sana, tunaambia kaa vizuri. Kaa vizuri nisafishe mazingira, leo nina kazi na wewe ya kiserikali. Sitapenda kuwa na bugudha mume wangu. Mume wangu hakutia neno. Basi nilifanya usafi kila sehemu, nikahakikisha nimejiridhisha vizuri. Nilimwogesha vizuri na mimi akanisugua mgongo. Nikamwambia mume wangu leo nataka tule chakula huku taa ikiwa inawaka. Nataka nione ninapomegaga tonge na ninapotezaje mboga na ikidondoka na iokota vipi. Halifa alicheka sana akaniambia uwanja ni wako mke wangu, tena refa ni wewe mwenyewe. Mie sina baya, cha msingi tu usicheze faulo. Basi tulitoka pale bafuni tukaelekea sasa katika chumba ambacho tulikuwa tumekipanga. Nilikuwa kama malaya fulani hivi siku hiyo. Kule kabla ya harusi, mke wake na babangu mdogo aliniletea wamama wawili wakanifanyia kitchen party bila ya vyombo. Yaani nilifundwa kwa siku moja tu. Niliendeleza madoido pale huku mume wangu akiwa ananichora tu. Alishaniambia uwanja ni wangu, hivyo niwe huru, cha msingi tu nisicheze rafu. Nilianza mashambulizi yangu taratibu, ila nilivyokuwa kwenye kutuma salamu hakuweza kabisa kukaa. Alianza kuunguruma kama jenereta bovu. Yaani alinishika kichwa changu akawa anachezea nywele zangu, basi ndo nikawa nazidi kabisa kutuma salamu. Nilituma salamu mpaka kwa wafungwa magereza wote. Mwisho mume wangu alishindwa kuvumilia. Akanibidua chali, akazama bondeni kwa Madiba. Akaanza kupiga deki. Alipiga deki nikawa namwaga maji kama kibomba nyie. Basi tuliendelea na michezo hiyo mpaka mwisho wa siku tukafanya mambo yetu. Tukajikuta tumemaliza. Baada ya mechi, Khalifa akaniambia mke wangu nakupenda sana. Kuna kitu nataka utambue. Mimi kama mimi huwa si mtu kabisa wa makelele. Na hadi nimeamua kukuoa kabisa, tambua nakupenda. Sitapenda uje unibadilikie. Heshima ambayo umenionyesha mwanzo, naomba iendelee tena, ikibidi izidi tu. Maana sasa hivi nimeshakuwa mumeo. Sitopenda kabisa uje unibadilikie kipenzi. Mama yangu pia amekupokea kwa mikono miwili. Nikamwambia hauna haja ya kuwa na wasiwasi mume wangu. Hauna haja kabisa kuwa na hofu na mimi. Akasema sogea hapa. Nilimsogelea mume wangu akanivutia kifuani kwake akaniambia nimesema haya kwa mapenzi makubwa, wala usijisikie vibaya mke wangu. Nilimuitikia na kiukweli nilikuwa nampenda sana. Na kwa jinsi alivyonihangaikia, alivyohangaika na mimi wakati wa matatizo, nilipokuwa nikiawaza hayo ndipo mapenzi yalikuwa yakizidi. Tulipumzika na alfajiri sana nilimwamsha na cha asubuhi hicho ambacho hakinaga mbwembwe sana, yani no maandalizi. Basi baada ya hapo tulioga na tukaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Tulipitia Dodoma kule dada ambaye alinisaidia. Tulimkuta upo kazini. Basi alifurahia sana kwa hatua ambayo tumeifikia na akasema kwamba kwenye sherehe panapo majaliwa atahudhuria. Tulimshukuru, tukaagana, tukaendelea na safari. Tulipofika Morogoro gari yetu iliharibika. Alipiga simu kama dakika 30 hivi, alikuja kijana ambaye alitusalimia akasema pole sana bosi. Nenda na hii, ngoja mimi nitengeneze alafu kesho nitaileta Dar es Salaam. Basi alisaidia akatuhamishia vitu vyetu kwenye gari. Mume wangu alimpa hilo le kijana. Akamwambia kukiwa na lolote basi naomba unipigie simu. Tulifika Dar es Salaam nikiwa nimechoka hoi. Halifa akasema akapumzike, mimi nitakuandalia chakula. Kiukweli hakuna ambaye apende kudeka. Nikamwambia mimi nakaa hapa sebuleni nikuangalia unavyopika mpenzi wangu. Akaniambia sawa mke wangu. Alipika tambi za mayai tukala. Si hao tukengeze tukulala kama kawaida. Tulishtua na kimoja ndipo tukalala ili mwili uchangamke kidogo. Kesho yake akasema kwamba ngoja aende ofisini maana bila yeye kuna vitu vingi sana vinakuwa viende vizuri. Nilimwandalia nguo tukanywa chai wote, mabusu yalikuwa mengi mengi sana. Alafu akaondoka. Nilishinda peke yangu kutwa nzima nikawa mnyonge mno. Niliona kama masaa yaendi vile ili Alifa wangu arudi. Nilijikuta nampenda sana mtoto wa mama mkwe.
Na kule kugandana kama tulivyokuwa tukigandana kule kijijini kwetu, basi ndio ilikuwa balaa. Ilipofika alasiri niliandaa chakula vizuri, na huwa anapenda sana akirudi kazini apate kikombe cha maziwa au kahawa. Nilimwandalia vizuri, nikaenda chumbani, nikaoga vizuri, nikavaa vizuri. Nilinukia mno kama jini. Nilikaa tayari kumsubiri mzee wangu. Hatimaye alirudi na nilimpokea vizuri tu, akaniambia mbona umeshinda kinyonge sana? Nikamwambia ndio mume wangu nimekumisi. Akaniambia hebu twende chumbani ukaniambie vizuri. Tulifika chumbani bwana we. Tukafanya mambo yetu kama kawaida. Kama mnavyojua jamani, mapenzi yakiwa mapya au ndoa ikiwa ni mpya, ukifanya masiara unaweza kuweuka, maana mapenzi yanakuwa ya moto mno. Tuliishi vizuri sana na mume wangu, na ambaye walianza maandalizi ya harusi. Aliniambia kwamba watu wanahamu sana na shughuli yako mwanangu. Hakujua tu vile alivyokuwa ananipa pressure, maana mimi na masuala ya ukumbini tulikuwa na ugomvi wa kudumu. Yaani ujasiri wa kusimama mbele ya umati mkubwa kwangu ilikuwa ni ishu kubwa sana. Hatimaye siku ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ilikaribia, na sisi tukafanya maandalizi ya nguo zetu za harusi. Nilimwomba mama anitumie vipimo vyake na yeye nikamshonea gauni zuri la kimama mama. Tulinunua mahitaji ya muhimu sana tu, maana mama alisema kila kitu kipo. Hatimaye tulianza safari, baba mdogo na mke wake na kaka yangu pamoja na dada yangu pia nao walikuwa safarini. Tulikubaliana tukutane Mbeya mjini ndipo tuende wote kwa mama. Tukiwa njiani nilianza kujisikia vibaya sana. Nilitapika mpaka Alifa akaanza kuogopa. Ilibidi apaki gari kwanza. Akanambia, mke wangu unajisikiaje? Niambie mumeo nijue. Mke wangu niambie basi. Mama, unajisikiaje? Nikamwambia Alifa, mbona hivyo? Yaani mimi kutapika tu ndo uogope hivyo? Sijisikii vizuri bwana. Twende tu, tutaipata sehemu ya duka na unichukulie pipi kifua, labda nikitafuna sitajisikia hivi. Akaniambia sawa. Tuliendelea na safari, ila nilimwona mume wangu kabisa amepoza mno. Tulifika sehemu yenye duka, akashuka. Alinikusanyia vitu vingi sana mpaka nikabaki mdomo wazi. Nikamwambia sasa mume wangu, umeamua kuhamisha duka zima? Akasema hapana mke wangu, sio hivyo. Sitaki kabisa upate shida. Basi tulifika Mbeya, tukaungana na kina babangu mdogo pamoja na kaka yangu na dada yangu yule, tukaanza safari ya kwenda ukweni. Tulipokelewa vizuri sana, kila mtu alifurahi kutuona. Tulionyeshwa chumba chetu, tukaweka mizigo yetu, mashallah. Halifa alipakarabati vizuri sana kwao. Yaani palipendeza mno, nyumba ilikuwa kubwa sana. Hivyo tulikaa kwa amani sana na mama mkwe wangu alikuwa ni mkarimu mno. Kama mnavyojua jamani, wa mama wa Kinyakyusa wanaga baya. Rashida anasema kesho yake asubuhi tukiwa jikoni tunaandaa chai, maana mimi na dada yangu tulikuwa tunajichanganya sana katika kusaidia kazi. Si unajua tena ukiwa ukweni lazima usafishe, safishe ujifanye unachacharika. Basi ndivyo ilikuwa nikifanya. Ile hali ya kutapika ilinirudia tena. Nilitoka mbio mpaka chumbani tulipolala, alikuwepo mume wangu. Nikapita kwa spidi hadi bafuni. Bafu lilikuwepo mule mule, nilitapika mpaka nikakaa chini. Mume wangu alikuja mbio mlangoni, mama mkwe naye akawa anagonga mlango. Nilikuwa nipo hoi sana. Nikaenda kufungua mlango. Nilimkuta mama mkwe akiwa ananichekea vibaya sana, akaniambia hongera sana mwanangu. Akaniambia hongera sana mwanangu, hongera, umekuwa sasa. Nilibaki na shangaa tu. Hasa kutapika kunahusiana nini na mimi kukua? Aliponiona nimeshangaa akanikumbatia, akamwita na Alifa akasema jiandae umpeleke mwenzio hospitali mkapime. Mama wangu hakuwa mbishi. Tulienda hospitali na baada ya vipimo niligundulika kwamba ni mjamzito. Nilia mpaka daktari akanishangaa. Alifa akanifuata akanikumbatia akaniambia asante sana mke wangu, nakupenda sana. Alinibusu mabusu ya kila rangi jamani. Baada ya majibu tulirudi nyumbani. Mama mkwe alifurahi mno. Mimi nilikuwa naogopa mno kusikia kwamba nina mimba. Kwanza nilisikia kwamba watu kwa jinsi uchungu unavyouma hauna mfano wake. Nilipokuwa nikifikiria hayo maneno ilikuwa kabisa nikawa sina furaha kabisa yani. Mama mkwe alinigundua akanichukua mpaka chumbani akaniambia, mwanangu, kama una tatizo lolote niambie tafadhali. Nikamwambia mama, mimi naogopa tu siku ya kujifungua, wanasema kwamba uchungu unauma sana. Mama akaniambia waliokuambia walikuwa wanakutisha tu. Uchungu hauumi kabisa. Yaani hauumi mwanangu, kuwa na amani kabisa. Cha msingi wewe jitunze tu, kwa sababu ujauzito ukiwa mdogo huo unasumbua.
Pia kuna baadhi ya vyakula unaweza usile. Chochote utakachotamani usiogope kuniambia au mwambie mumeo, sawa? Nilimuitikia mama. Baada ya hapo mama mkwe alitoka chumbani na baada ya muda tu mama wangu aliingia. Nadhani mama alimwambia kwamba nilikuwa naogopa siku ya kujifungua. Basi akaniambia kwamba huna la kofia kipenzi changu, mimi nipo na wewe muda wote. Nilimkumbatia Alifa wangu. Siku ya shughuli ilifika tukafanywa na hakika ilipendeza mno. Mimi na mume wangu tulipendeza sana jamani. Yaani ilikuwa watu wakifurahia sana. Baada ya shughuli tulirudi Dar es Salaam kuendelea na maisha, na mama yangu mkwe alisema kwamba atakuja kuniangalia mimi siku si nyingi. Nilifurahi mno maana pia nilitokea kumpenda sana mama. Kipembe kilikuja ni baada ya kufika Dar es Salaam, ikawa sipendi kabisa kuoga. Naweza kupitisha hata siku mbili bila ya kuoga. Ilifika kipindi mama yangu akawa ananiogesha kwa nguvu, na alikuwa akifanya hivyo nilikuwa namnunia kutwa nzima. Maisha yaliendelea na kuoga pia ilikuwa bado ni issue kubwa sana kwangu. Ilifika hatua mpaka mama wangu akakubaliana na hali, na ilikuwa siku ya kwenda kliniki pekee ndio nilikuwa najikaza na ninaoga vizuri. Baada ya miezi 9 mama mkwe alikuja. Yule mama alijua jamani kunidekeza. Yaani alikuwa ananichukulia kama mtoto, sijui mtoto mdogo, sijui nisemaje. Ama sijui niseme damu zetu ziliendana ama la. Alinipenda mpaka nikawa najua. Nilikuwa nadeka mno. Hatimaye miezi 9 ilikuwa imefika. Na ile siku nilikuwa naiogopa na kuifikiria nayo ilifika. Hakuna rangi ambayo niliacha kuiona. Vilipozidi muda nikapelekwa hospitali. Nikamuuliza mama, mbona uliniambia kwamba haviumi? Kumbe ulinidanganya mama. Mama wangu ndiye aliendesha gari huku akiwa anatetemeka sana. Tukafika hospitalini. Nilipokelewa vizuri na baada ya maelezo nikapelekwa sasa huko sehemu ya kucheza sebene. Niliumwa mpaka nikawa navuta nywele zangu, natamani kuzinyofoa. Kulikuwa na mama mmoja mtu mzima ambaye ndo alikuwa nesi wangu, akaniambia, hasa mwali wangu, hizo nywele si zitaisha jamani kichwani, fanya mazoezi tu, tembea tembea, shika hicho kitanda, unachuchumaa na kusimama, mbona huchukui raundi eh? Basi niliona nijikaze tu. Nilipiga zoezi, baada ya dakika 45 nilisikia kabisa ngoma imeshuka. Nilikazana mpaka nikasikia kiuno kinakaza. Nikamuita nesi, nikamwambia nesi, nataka kunya. Nahisi kunya nesi. Akaniambia panda kitandani. Nilipopanda akanipima akasema, si nilikwambia ngoma tayari, kaa vizuri usukume. Alinielekeza nikawa namsikiliza. Nilijikamua mara ya kwanza kwa nguvu sana. Mara ya pili akaniambia taratibu utajichana. Sukuma taratibu. Niliendelea kupushi, mara nikasikia kitu. Nilisikia mtoto analia kwa sauti kali sana. Yule mama akaniambia hongera sana, umejifungua mtoto wa kike. Alimweka tumboni kwangu. Nilifurahi mno. Nilimwangalia mtoto wangu nywele zilivyomjaa kichwani, kalikuwa kazuri balaa. Alinisafisha vizuri, akanichoma na sindano kwenye paja, akaniambia pumzika kidogo, ngoja nikawape taarifa ndugu zako. Mume wangu pamoja na mama wangu mkwe waliingia nilipokuwa, na wote walifurahi sana kuniona mimi pamoja na mtoto. Mama akaanza kunichamba sasa. Akaniambia, si unaona mwanangu? Si nilikwambia hata viume? Nikabaki nacheka tu. Daktari alikuja akasema kwamba mama na mtoto hawana tatizo, ila kwa sababu usiku umeshaingia huwa hatuwaruhusu kabisa wazazi kutoka usiku. Ngoja mpaka asubuhi ndipo atakaporuhusiwa. Tulimuitikia. Mwanangu alikuwa sio mtoto wa kulia kabisa, ila alikuwa ananyonya balaa. Mama na Halifa waliondoka na kesho yake asubuhi wakaja kunichukua. Ilipofika saa 4 tuliruhusiwa na nilifurahi sana, maana pia nilikuwa katika hospitali ya kulipia na nilipewa pia chumba changu, hivyo kulikuwa kumepoza mno. Tulifika nyumbani, mama akaniambia pumzika, ila jioni kuna kuoga, nitakuogesha siku 7, alafu baada ya hapo utaendelea mwenyewe mwanangu. Nilimuitikia ila nikawa najiuliza kumbe mtu akijifungua kuna kuogeshwa tena. Tulielekea chumbani mimi na Halifa akiwa amembeba mtoto. Nilikuta kamfanyia mtoto shopping ya maana. Kamnunulia kitanda, akafunga karibu kabisa na kitanda chetu. Nyumba ilichangamka mno. Niliona furaha mume wangu waziwazi kabisa. Mama alipika supu akanitengea mezani. Akaniita akaniambia, sasa hivi wewe ni kula tu ili mtoto apate maziwa. Ila kabla haujala twende kwanza bafuni. Nilipofika bafuni nilikuta ndoo inafuka moshi, maji ya moto. Ikabidi nimuulize mama, Mbona maji yako hivi? Akasema mimi ni mama yako na siwezi kukufanyia kitu kibaya kwa kawaida. Ila mzazi akijifungua inatakiwa apate maji ili kurudisha maumbile yake. Rashida mwanangu, wewe si unaona mtoto uliyemtoa? Nikasema ndio mama. Akaniambia sasa unategemea utakuwaje sawa kama haujaoga maji vizuri? Nikamwambia sawa mama. Nikaelekezwa kibla bwana. Nilikandwa, nilinyooshwa, nilitoa vilio vya kila aina. Nilisahau kabisa yule ni mama mkwe wangu. Alipomaliza akaniacha akaniambia haya, malizia kuoga uje ule bwana. Hakuna rangi ambayo niliacha kuona ile siku, niliungua. Nikasema sasa kama mambo ndo haya na mpaka ifike siku 7, si nitakuwa nimenyoka mimi. Ila baada ya kuoga nikaona kabisa mwili wote umenyoka. Nilitoka bafuni nikaenda kuvaa vizuri. Nilitoka na mume wangu na tukajumuika na mama pale tukala vizuri tu. Zile siku 7 za kuoga asubuhi na jioni zilinyoosha jamani. Ila baada hapo nikawa sawa kabisa. Nikawa naoga maji ya kawaida tu chumbani kwangu. Mtoto tukampa jina la Shakila. Na kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda kalizidi kuwa kazuri jamani. Hatimaye ilifika siku 40 mama akasema sasa kwa sababu bado ni mzazi, jipe muda kwanza, pumzika tu mwanangu. Nikamwambia mama, mimi sinaga mahali pa kwenda. Sinaga kabisa marafiki, kwa hiyo nikitoka ujue nipo na baba Shakila. Mama akasema safi sana. Kama ukiweza hilo basi hakuna wa kukuharibia ndoa yako mwanangu. Marafiki ni wanafiki mno. Muda wote tunaongea mume wangu naye alikuwa amerejea kutoka kazini, basi nikampokea pale. Tukapelekana mpaka chumbani, mtoto tulimwacha na mama. Baada ya mume wangu kuoga tulirudi sebuleni nikamtengea chakula. Alipomaliza akamchukua mtoto akaenda naye ndani. Mimi nikabaki na mama tunaangalia TV. Mama akaniambia kwamba mwanangu, kuna mtu nitampa namba yako ya simu uongee naye. Kuna vitu mimi kama mkweo sitakiwi kukwambia. Nikamwambia sawa mama. Basi kesho yake kweli nilipigiwa simu na namba ngine. Akaniambia kwamba nimepewa namba yako na mkweo. Hivyo sitaki kuzunguka sana. Nataka ujue jinsi ya kulea. Hautakuwa unakutana na mumeo kama zamani. Na pia ukikutana naye hatakiwi kumalizia shughuli ndani kwa sababu mtoto anaweza kuharibika. Usisikilize maneno. Wanaume wao wanajiongopea kuwa baba hamharibu mwanae, ni uongo. Baba akikojolea ndani, mtoto anapata ubaridi, hivyo jitahidi sana kumlea mtoto vizuri. Hata chukua muda atatembea. Na ninapomaliza kuongea na wewe, nitampigia na mumeo kabisa nimwambie. Nilimuitikia. Jioni baba Shakira alirudi tukiwa chumbani, akaanza kuniambia kwamba ampigiwa simu. Akaniambia mambo aliyoambiwa, na mimi nikamwambia pia nimepigiwa mimi simu na nimeambiwa hivyo hivyo. Basi tulicheka mpaka, maana ni kama tulikuwa tunavutiana tu kasi tuanze kunyanduana full dose. Nilipomaliza miezi 3 mama mkwe alirudi Mbeya. Nilipoza vibaya mno, maana nilishazoea kabisa. Nilizoea kabisa mama wangu akienda kazini kutwa nzima nipo na mama wangu mkwe. Akaniambia kwamba atakuja tena. Baada ya mama kuondoka, kuna tabia mama wangu alianzisha. Akipigiwa simu muda mwingine anakata, muda mwingine anazuga na kwenda kuongelea nje. Nilijitahidi sana kutokumwazia mabaya mume wangu. Ila alifika kipindi akaona haitoshi, akaweka simu yake password. Hapo nikasema siwezi kuendelea kuvumilia. Nikamuuliza kipi unachokifanya mume wangu mpaka uweke password katika simu yako? Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa mno ambalo nilifanya. Nilinuniwa mule ndani hata chakula nikipika hali. Mwanzo nikalichukulia kama masiara, ila ilipofika wiki ilinibidi nimshirikishe mama mkwe, nikamwambia juu juu tu na nikamwomba aongee naye tuyamalize. Mama alimpigia simu akamsema sana. Basi aliporudi jioni alinikuta naanika visepe uani. Nilipewa makofi mawili matakatifu. Nilijikuta naona kama nyota nyota, akaniambia wewe pata kushinda hapa. Yaani unathubutu kumpigia mama yangu simu na kumwambia ujinga? Sasa basi nitakufurahisha msamba wewe.
Siku ile nililia jamani, nililia mpaka mwanangu naye akaanza kulia. Alipoona kero alihamia chumba cha wageni, akatuacha mimi na mwanangu chumbani. Kibaya zaidi mwanangu alikuwa anampenda sana baba yake. Usiku kabla hajalala alikuwa anamwekea game wanaangalia wote mpaka anasinzia. Na mimi nilipokuwa nikimwekea kwenye simu yangu alikuwa hataki kabisa. Maisha yangu akabadilika ghafla. Maisha yakanibadilikia ghafla. Rashida anasema nikawa ni mtu wa vilio tu. Usiku kwangu ukawa mrefu mno. Mtoto ni kama alijua kuwa hatukuwa vizuri na baba yake. Akawa ananisumbua sana usiku. Kwa ufupi nikakata tamaa kabisa ya maisha. Kibaya zaidi sikuwa na mtu wa kumlilia, sikuwa na mtu wa kumshtakia. Nikabaki nalia ndani tu. Ilipita kama wiki tangu Khalifa anipige yale makofi na ahame katika chumba ambacho tulikuwa tukilala pamoja. Siku hiyo niliona nijishushe tu nimwombe msamaha yaishe. Nilipika chakula anachokipenda, tukavaa, tukawa tunamsubiri arudi. Siku hiyo alirudi saa 2 usiku na haikuwa kawaida yake kabisa tangu nimjue. Siku zote alikuwa akichelewa sana ni saa 12 jioni. Ila mara nyingi saa 11 kasoro alikuwa nyumbani. Nikajisemea hii vita imeshakuwa kubwa. Ila nikasema ngoja nijishushe na leo ndio nitajua kama ndoa yetu ina uhai au haina uhai. Alipofika nilimfuata nikamkumbatia. Muda huo Shakira naye ana miezi 7. Kalikuwa kamechangamka mno. Aliniacha nijikumbatishe pale, mwenyewe alivyoona nimemganda akaniambia naomba niache, nimechoka. Nataka nikapumzike. Nilipiga magoti chini huku nalia nikamwambia naomba unisamee mume wangu. Kama ni adhabu basi inatosha kipenzi changu. Nimekubali kujishusha ili yaishe. Mtizame mwanetu hadi anakuogopa. Alishazoea ukirudi kazini unacheza naye. Hebu muone alivyokuwa mnyonge. Ni kama anajua kinachoendelea. Nikamwambia nisamee mume wangu. Mimi na Shakira tunakuhitaji mno sana. Shakira anasema muda naongea hayo nilikuwa nimepiga magoti huku nimemshika miguu yake, machozi yalikuwa yananitoka kama bomba. Hamwezi kuamini. Khalifa hakujali kabisa. Aliuvuta mguu wake kwa nguvu. Kwa kweli ilikuwa ni ghafla nilienda kujigonga kwenye ncha ya meza. Juu ya jicho damu zikawa zinanitoka, wala hakujali. Alielekea chumba cha wageni akajifungia. Nililia sana. Mwanangu alikuja kulala mapajani mwangu, akawa na yeye analia. Niliwaza nikasema hapa sitakiwi na hata iweje siwezi kabisa kurudisha mapenzi yangu. Akili ilionijia kwa haraka, nilienda chumbani nikachukua begi la saizi ya kati. Nikachukua nguo za mtoto na mimi nikachukua madera yangu matatu na gauni 3 pamoja na vitenge. Nilikuwa na akiba yangu ya kutosha tu. Nilijisafisha pale nilipoumia sehemu ya damu. Na pale palipokuwa na damu sana sikupasafisha, na nilifanya vile kwa maana yangu tu. Nilivaa vizuri na nikamvalisha na mtoto mie huyo, nikachukua taksi mpaka Ubungo pale Sheli. Enzi hizo kulikuwa na kosta za Mbeya ambazo zinasafiri usiku kwa usiku. Nilifanikiwa kupata siti, nilizima simu yangu kabisa. Nilisafiri mpaka Mbeya kwa mkwe wangu. Mkwe wangu alishangaa sana kuniona pale maana hakuwa na taarifa. Alinikaribisha ndani, usalama upo kweli mwanangu mwe? Mamkwe aliponiuliza hivyo, hapo ndipo niliposhindwa kujizuia. Nililia mpaka nikalia tena. Alipoona nalia kwa uchungu vile, akanambia njoo mwanangu. Alinikumbatia akanambia ila mwanangu, tena usiibanie sauti. Lia kwa sauti uchungu wote uishe. Nililia mno mpaka nikaona kifua kimekuwa chepesi. Aliniletea maji nikanywa, akaniomba niende kuoga, nikaoga. Muda wote tangu tufike pale, mtoto alikuwa kalala. Basi nilioga, akatenga chakula tukala wote, akanambia jitulize mwanangu, alafu niambie, na ninaomba usinifiche chochote kile. Niliona nimwambie ukweli maana yeye ndio mama yake, mama wa mume wangu. Nilimwambia kila kitu hadi siku ambayo nilimshtakia aongee na mwanae. Mwisho wa siku nikaambulia kipigo. Mama alichukia mno, akasema alitaka amshtakie nani kama sio mimi. Akaniuliza, na hapo juu ya jicho umefanya nini? Nilimwambia kwamba ni jana tu mama. Jana mama niliamua kujishusha ili nimwombe msamaha mume wangu yaishe. Nilimpigia magoti, uso wangu ukawa katika miguu yake.
Basi alivuta mguu nikaenda kujigonga kwenye meza. Mama mkwe alichukia mpaka akawa anaongea kilugha. Akaniambia tulia mwanangu. Anajua kama umekuja huko? Nikamwambia hapana. Akaniambia vizuri. Mtoto wangu aliamka, mama akampa mtori, akawa anacheza. Akawa anacheza pamoja na mama. Mimi sikuwa sawa bado, nilikuwa nampenda sana Halifa. Niliwaza ni kipi hasa kilichompata kipenzi changu, mbona nimekuwa ni ghafla sana. Maswali yangu yote hayo hayakuwa na majibu. Nilibaki machozi yananitoka tu. Nilikaa Mbeya siku mbili, ndipo Halifa akapiga simu kwa mamake. Alianza kumlalamikia kwamba mimi nimebadilika sana, nilikuwa na mdharau na si mke wake yule ambaye alikuwa akimfahamu. Mama akamwambia pole mwanangu, naomba nipe niongee naye. Naomba niongee na Mama Shakila. Halifa mume wangu ni kama alikuwa hajalitegemea hilo. Alianza kujiumauma akasema tangu jana ametoroka na mtoto. Mama akamwambia basi mie nakuja kesho ili tumtafute binti wa watu. Halifa akamwambia mama yake wala usijisumbue mama, atakuwa yupo kwa mwanaume tu, mimi nadhani tuachane naye. Mama akamuuliza Halifa, unasemaje? Yaani hujui mkeo alipo afu unasema tuachane naye kweli? Kipi kimekukuta mwanangu? Mbona sijakulia hivyo? Kwa mara ya kwanza nilimshuhudia mama yangu mkwe akitoa machozi mbele yangu. Alilia sana. Alikata simu akaniambia, mwanangu, kuna kitu hakipo sawa. Ngoja nitafanya kitu. Niliendelea kukaa Mbeya na siku hiyo jioni niliamua niombe ruhusa niende kijijini kwetu. Nilimwambia mama naomba niende nyumbani alafu nitarudi. Mama aligoma na akaniambia kwamba kuna kitu nafanya hadi uwe sawa na mwenzio ndipo utaenda kusalimia kwenu. Sikuwa na kauli mbele ya mama yangu huyo mkwe. Niliamua niwe mpole tu. Nilibidi niwe mpole tu maana mbele ya mama mkwe ningesema nini? Kuna muda nilikuwa nikikaa mwenyewe nilikuwa naumia sana. Nikawa nawaza kwa nini Halifa amenibadilikia hivi? Mbona ndio mwanaume wangu wa kwanza? Si ndiye ambaye alitakiwa niheshimu maana alinikuta ni mwali. Basi kila nikikaa mwenyewe mawazo yalikuwa hayaniishi kabisa. Muda mwingine mama akawa ananiambia huna cha kuwaza mwanangu. Wewe kula ushibe na maisha lazima yaendelee. Nilikuwa nikimuitikia tu ila kiukweli Halifa aliniweza. Mama mkwe alimpigia simu Halifa kesho kutwa akamwambia kwamba amefika Mbeya. Halifa alitaka kuongea kitu, mama akawa amekata simu akaniambia mwanangu, mimi ndio mama yake, wewe subiri aje tu. Nataka aje akukatie mbele yangu maana siwezi kuamini kama Halifa anaweza kufanya hivyo. Mama mkwe alikuwa anaongea kwa ukali, kiufupi alichukia sana. Mama mkwe alichukia mno. Kweli kesho kutwa Halifa alifika Mbeya na alishangaa sana kuniona pale maana hakutegemea kabisa. Mama alimdaka juu juu Halifa akamwambia mwanangu Halifa, kama kuna sehemu ambayo nilikukosea katika kukulea baba naomba uniambie. Ila umebadilika mno. Sikukuzoea hivi Halifa. Umethubutu hadi kunidanganya, kumbe mbaya ni wewe unayemtesa mtoto wa watu. Sasa kwa nini ulimuoa? Kwa nini ulimleta huyu binti kwetu? Maana sisi hatukuwa tunamfahamu kabla. Mama aliongea sana, mwisho akamwambia nataka umuombe msamaha. Na ikiwa utarudia, mimi sitatia neno tena. Nitakuacha uharibikiwe. Halifa alipiga magoti akaomba msamaha, akamsogelea mama yake akamwomba msamaha. Pia mimi kusema ukweli roho yangu ilikuwa imemkinai kabisa. Sikuona kama tutaishi tena maisha ya furaha kama zamani. Mama akaniambia mwanangu Rashda, ruhusu moyo wako, ruhusu moyo wako usamehe binti yangu. Maana hata kuja Mbeya badala ya kwenda kwenu ulichagua kuja hapa kwa ajili ya kuniheshimisha. Na kuomba mwanangu, rudisha moyo wako, urudi kwako. Bado tunakuhitaji sana kwenye familia yetu. Kwa mapenzi ambayo alionyesha mama mkwe sikutaka kabisa kumwangusha. Ila moyoni mwangu nilihitaji muda ili niweze kumsamehe baba wa mtoto wangu. Baadaye mama akaniita chemba, akanipa somo. Akaniambia kwamba Halifa ni mume wako na una uhuru naye. Acha kuangalia ndoa yako inavyoteketea. Pambana. Na mimi mama yako nipo nyuma yako. Nilimuitikia mama. Tulikaa siku tatu Mbeya na tukarudi Dar es Salaam. Halifa hakunipeleka tena kwenye nyumba ambayo tulikuwa tunaishi mwanzo. Tulifikia kwenye nyumba mpya kabisa. Sikutaka kabisa kuongea chochote maana bado nilikuwa na kinyongo.
Maisha yakaendelea na Halifa akaendelea pia kuniomba msamaha. Jibu langu lilikuwa ni moja tu, niambie kila kitu ulichokuwa unanifanyia ndipo nitakusamehe. Na hilo kwake niliona kabisa ni gumu. Nikasema ukifika muda utasema tu. Sikuwahi kushiriki naye chakula cha usiku. Na nilimwambia kama hatoniambia ukweli basi tutaendelea kuishi hivi hivi kama mtu na kaka yake. Mwanzoni alijua ni masiara, ila baada ya wiki mbili alijua ninamaanisha. Siku hiyo alinikuta anacheza na mtoto, akaniomba mtoto akilala basi tuongee, na sikumjibu kitu. Nilikaa tu kimya. Mwanangu alipolala na mimi nikajilaza katika nyumba yetu. Nyumba yetu ilikuwa kama kituo cha polisi. Iligeuka kabisa kama kituo cha polisi. Tena ghafla tu. Maana hatukuwa na story yoyote. Halifa alikuja akaniambia, mke wangu nakuomba sana tuongee. Nakuomba mke wangu rudisha moyo wako nyuma. Nisamee mume na turudi kama zamani. Mimi nipo tayari kukwambia kila kitu. Na si kwamba nipo tayari kukuonyesha kwa vitendo, hapana. Wakati wake akiyazungumza hayo, mimi nilikuwa kimya tu. Sikutaka kabisa kutia neno, maana moyo wangu ulikuwa umeshazoea maumivu. Na tayari nilikuwa namuona kama mtu wa kawaida tu, na sio kama zamani ilikuwa tu akizungumza basi nguo yangu ndani ilikuwa inaloana, hapana. Sasa hivi nilikuwa namuona tu kama kakaangu. Alikaa kimya Halifa, alisogea akapiga magoti chini akanambia, mke wangu, dunia imenifunza, naomba unipokee mumeo. Nilijikuta namuonea huruma, nikamnyanyua nikamwambia mie sistahili kupigiwa magoti, ila nyanyuka kwanza. Alinyanyuka akasema, kesho kuna sehemu nitakupeleka na nitaongea ukweli wangu wote, na kama hautonisamehe nitaondoka na hautakuja kuniona tena. Nimeongea na mama anakuja kesho, hivyo tutaenda wote. Nilimuitikia nikapanda kitandani nikalala. Usiku alitaka kupasha kiporo, nikamwambia we sio kweli. Wewe endelea kuvumilia tu, maana hata mimi nilikuvumilia mengi tu. Alinibembeleza sana lakini sikukubali. Nikamwambia siwezi kukuamini, maana ni muda mrefu hatupo pamoja na siwezi kujua huko ulipotoa burudani kwa watu umetoa burudani kwa watu wangapi. Hakutia neno tena. Alilala na kesho yake mama alifika Dar es Salaam. Na mida ya magharibi Halifa akasema kwamba anaomba tutoke. Tulijiandaa na tukaianza safari, lakini kadiri tulivyokuwa tunaenda niligundua kwamba tunaenda kule ambapo tulikuwa tunakaa zamani. Ila niliamua nikae kimya tu ili nione mwisho wa picha ni nini. Alipiga honi na mlinzi akafungua, na tulipoingia tu tulimkuta yule dada ambaye kipindi kile nilipokuwa house girl wake alikuwa akigombana naye, yule dada ambaye aliniitaga mimi malaya mchafu. Lakini bado subra ilikuwa upande wangu. Sikutaka kuongea chochote hadi ambaye alitupeleka pale aseme. Yule dada alianza kumfokea mlinzi, akaanza kutoa matusi ya nguoni. Mara alitokea pande la mtu kutoka ndani akiwa ameshika mtoto mdogo. Akauliza, kuna nini hapa mke wangu? Yule dada akajibu, si huyo mjinga ameniletea ukoo wake hapa. Halifa alicheka tu akamwambia, unataka kujua kilichonileta hapa? Kabla hajaongea waliingia wakaka wawili na mdada mmoja. Walijitambulisha pale wakamwambia kwamba Halifa aonyeshe mlengwa. Basi alimuonyesha yule dada mwenye nyodo. Yule dada alimpa barua na kumwambia unatakiwa kesho kituo cha polisi saa 6 mchana. Pia unapewa masaa 24 uwe umehama kwenye hii nyumba. Yule dada alianza kulia akawa anamfuata Halifa kwa magoti, nisamehe sana. Nitaenda wapi Halifa na mtoto? Halifa akamjibu akamwambia kwamba ulishawahi kuwaza kwamba mke wangu alienda wapi kipindi kile na mtoto? Naomba uondoke. La sivyo nitakufanyia kitu kibaya ambacho kitapelekea nikafungwa bure. Halifa alimfuata mama yake akamwomba msamaha, akamwambia nisamee mamangu. Sijui ni nini kilinipata. Alikuja na kwangu akaniomba msamaha tena kwa magoti. Niliona nisiendelee kumtesa mume wangu, nilimsamehe. Kesho yake ilikuwa ni mahakamani. Kesi iliyonguruma balaa. Na baada ya hekaheka ya karibia miezi 6, mume wangu alishinda kesi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na maisha. Imeshapita miaka 6 tangu sekeseke ile litokee. Kwa sasa tuna amani sana. Matatizo ndani ya ndoa yapo, ila tujitahidi sana kuyamaliza. Tusikimbilie habari za kuachana.
wala talaka. Mpendwa msikilizaji na mpenzi mfuatiliaji wa simulizi zetu, huu ni mkasa ambao ulimkuta bidada ambaye anajulikana kwa jina la Rashda. Natumaini kabisa ametufunza sisi wanawake kwamba changamoto katika ndoa zipo, zipo sana. Kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa majonzi. Zote hizo ni nyakati ambazo tumewekwa binadamu katika ndoa ili tuziface na tuweze kupambana nazo ili tuweze kuzivuka. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Bakari. Endelea kuwa nasi hapa Simulizi Mix Channel kuendelea kupata simulizi zingine nzuri zenye kuburudisha, kuelimisha na kufunza pia. Asanteni kwa kunisikiliza, niwatakie usikivu mwema wa simulizi nyingine nzuri kutoka kwa wasimulizi mbalimbali hapa wa Simulizi Mix Channel. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.